Lakini kumbe unasalia majini bila kujua. Ndio maana nimekuja kufungulia ufahamu leo, ujue kwamba yupo Yesu peke yake ambaye apaswaye kuabudiwa na kila goti litapigwa kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya pili ule mstari wa 10, anasema kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa, awe shetani atapiga goti, awe wachawi wanapiga goti, iwe kuzimu inapiga goti. Ndio maana ukilitaja jina la Yesu mbingu zinafunguka, ukilitaja jina la Yesu kuzimu inatetereka, kuzimu inaanguka, mapepo yanaondoka, kwa sababu jina la Yesu ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo lipitalo majina yote. Hakuna jina la Allah, hakuna jina la Muhammad, hakuna jina la majini, ila lipo jina la Yesu peke yake. Ukilitaja ngome zinabomoka. Sema amina tena, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Kuna watu hawajanielewa. Lipo jina la Yesu peke yake, linaweza likaondoa mizimu, linaweza likaondoa mapepo, linaweza likaondoa misukule, linaweza likakutenga na dhambi, likakutenga na mauti. Lipo jina la Yesu, sio kusali sala 5 wala sala 10 wala kuvaa kanzu, bali ni kumwamini Yesu peke yake, unakuwa salama. Sema amina, sema amina nyingine tena.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nisome hapa haraka sana, Mathayo, kitabu kile cha Marko.
Mathayo. Oh, Mariko.
Baraka za Mungu, baraka za Mungu kushoto, kushoto kulia, kushoto kulia, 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 kushoto, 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 kulia, kushoto, kushoto, kulia. Ai, wapi vigelegele?
Kushoto kulia. Ah! Mpige makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi waimbaji, Mungu awabariki. Tutaendelea kumsifu Mungu, tutaendelea kuimba, tutaendelea kubarikiwa kabisa kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka sasa nilete guest singers watufungulie, alafu tuendelee na praise, kisha tuingie katika uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayetufungulia leo ni Godi na Paul. Godi na Paul ndio watatufungulia leo. Godi na Paul wanatuambia, nakumbuka ni Pefa ama ni watasema, wanatoka hapa Syokimau Church iko hapo, kuna band kubwa. Haleluya. Jana nilikwambia ukiwa wewe ni mtu uko na nyimbo na umeokoka, usijifiche, usiseme hii crusade sio ya kanisa letu. Njoo hapa, hii ni show ya Yesu. Tunatamani watu wasikie kutoka kwa Yesu, wasikie kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu anawaleta mahali hapa. Akitoka basi Godi na Paul, yule dada msichana wangu Eunice kutoka Malindi atakuja atubariki mahali hapa, na wameniambia wanajuana na Eunice.
Amen.
Eunice ako wapi? Wameniambia wanajuana na wewe bwana. Hata ulikuwa hapa. Hallelujah. Amen, amen. Jamani tusogee karibu. Songa songa mbele, wacha kubaki huko nyuma. Mwambie mwenzako songa songa mbele. Mzae wacha kubaki nyuma. Songa songa mbele. Ndiyo tubarikiwe tukiwa wote. Songa songa mbele. Haya, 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 haya. Wacha tu save time, wacha tu save time, tuwapatie nafasi. Tumpigie makofi Godi na Paul. Wanatuambia wanatoka church gani? Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Katani. Kama umeniona si unipungie tu mkono hivi. Amen. Ni Paul Kodi na tunatoka pale GRM pale Syokimau na tumeokoka, Yesu ni Bwana, na tumepewa mwaliko na Sister Eunice Anzenze kutoka Mombasa, maana tumekuwa na yeye kule tukifanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo ametualika mahali hapa, tukasema lazima tufike. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuwabariki na wimbo mmoja ambao tumeufanya.
Weka mikono yako juu, bebesha mikono juu ya hewa.
Anatawala. Njoni muone Bwana ni mwema. Njoni muone matendo yake makuu. Njoni muone Bwana ni mwema. Njoni muone Yesu anaweza. Njoni muone Bwana ni mwema. Weka mikono tena Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, come on. Inua Yesu, inua. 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 Inua Yesu. Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu, Yesu juu. Yesu juu, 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 Yesu juu. Huwezi nirukia hivyo alafu nikubali. One, two, three. Yesu juu, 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 Yesu juu. Mbio, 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 mbio. Weka mikono yako juu. Yes, yes.
Kila wakati una majira yake, kila wakati una majira yake. Kuna majira ya machozi, kuna majira ya furaha, kuna wakati wa mavuno, kuna wakati wa kukosa, lakini kila wakati Mungu yupo. Sikia tu pole pole, kila saa anatawala, lakini kila wakati Mungu yupo, kila saa anatawala. Mungu mkuu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Alfa na Omega, hakuna kama wewe Baba wewe, fadhili zako zivume, hufananishi na chochote, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, tawala, hakuna kama wewe, fadhili zako zivume. Majira yote unayopitia, amini ya kwamba Bwana Yesu yupo na anatawala. Sikia tu, yatupasa tujifunze kwake, kwani walioshindwa wana maneno mengi. Haya maisha jamani, tulipewa na yeye kwenye hii safari wapendwa, misukosuko ipo, lakini dhahabu itang'ara tu. Ni lazima palipo yeye yote yanawezekana, lakini dhahabu itang'ara tu. Ni lazima palipo Baba yote yanawezekana. Sema Mungu mkuu, hakuna kama wewe, watenda ya ajabu, fadhili zako ni kubwa, hakuna kama wewe, hakuna kama bahari na nchi, hakuna kama wewe, fadhili zako zivume. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu.
Alafu kwa siku ya kwanza napenda sana huu wimbo unaosema kwamba kuna nguvu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaosema kuna nguvu katika maombi, maana ni kwa njia tu ya maombi, njia tu. Yesu alisema nini? Msijali kwa kitu chochote, bali kwa nini? Yaani msijisumbue kwa kitu chochote, bali kwa njia ya nini? Ya maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tumwimbie Bwana tena. Yote. Waweza nisaidia na mikono yako tena tunapolitukuza jina la Bwana. Sikia
Kumbe palipo na machozi, palipo na kelele, ushindi unapatikana. Majira kama yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kwa watu wa kanisa kuwatenda mabaya. Akamshika Yakobo ndugu yake Yona akitaka kumuua kwa upanga. Kumbe kuna nguvu katika maombi,
Imba pamoja nami sana, kuna nguvu katikati ya maombi.
kuna nguvu katika maombi. Omba. Kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu. Kuna nguvu katika maombi. Omba.
Sikia tu pole pole. Ai.
Akaendelea mbele, akamweka Petro gerezani, wakamfunga minyororo na mikono, walinzi kando yake. Malaika akashuka, gereza likafunguka, Petro akatambua ya kwamba ni Mungu tu. Omba wewe, kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu. Usikate tamaa safarini, kuna nguvu katika maombi. Omba, zidi kuomba, kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu. Mwite ataitika, kuna nguvu katika maombi. Omba.
Tena akasema maneno haya,
usichoke safarini, tazama niko na wewe. Wakikuudhi na kukushutumu, bado niko na wewe. Nimeweka neno kwa kinywa chako, nena lolote utakalo. Ee mwanadamu, mimi ni Mungu wako.
Nisaidie na makofi yetu.
Kuna nguvu katika maombi. Omba. Ukimwita ataitika. Katika maombi. Kuna nguvu. Nakusikia wewe. Katika maombi. Omba. Mweleze kwa upole. Nguvu katika maombi. Kuna nguvu. Anasikia. Katika maombi. Omba. Anasikiliza. Nguvu katika maombi. Kuna nguvu.
Ni mwingi wa rehema.
Kuna nguvu katika maombi. We omba. Omba.
Weka mikono yako juu na kama
Omba, omba, omba,
omba
omba.
Pitia mama, we omba tu.
Hizo shida unazopitia mama,
we omba tu.
Omba.
Usichoke kuomba.
Omba.
Mulilie Bwana.
Omba.
Petro katikati ya
Ushindi ulipatikana. Omba, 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 omba.
Itie jina
Omba, omba, omba.
Hey, hey. Omba mama, omba baba. Mpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi kama wakati wa
Shambani
Amenifanyia amani,
kanibariki mjini,
amenifanyia amani,
kanibariki shambani,
amenifanyia amani.
Tukienda kushoto kulia, tukienda mbele na nyuma, kanizingira pande zote. Tukienda kushoto kulia, mbele na nyuma, kanibariki mjini.
Bwana. Inua mikono yako tunapomwabudu Bwana. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Ni Mungu wewe, sema wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu
Wastahili heshima zote. Nani kama
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Sema nani kama
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Ulisema wewe jina lako niko niwe Mungu. Unawanyesha mvua wema na waovu, niwe Mungu. Mwanadamu nani wa kusimama mbele zako Mungu? Ulisema jina lako niko niliko, niwe Mungu. Unawanyesha mvua wema na waovu, Mungu. Mwanadamu nani wa kusimama mbele zako? Wa kuabudiwa,
Kuabudiwa,
wa kuheshimiwa ni Mungu, ni Mungu. Wa kupewa sifa.
Paza sauti yako, hebu mwambie Bwana asante. Hebu mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante.
Thank you, Jesus.
Hebu paza sauti yako, mwambie Bwana asante.
Thank you, Holy Spirit of God.
Asante kwa neema yako Baba.
Thank you because of your grace.
Asante kwa majira haya Baba.
Thank you, Jesus.
Umenipa kibali mbele zako Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We honor you, Lord Jesus.
Paza sauti yako, hebu mwambie Bwana asante. Hebu mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante.
Thank you, Jesus.
Hebu paza sauti yako, mwambie Bwana asante.
Thank you, Holy Spirit of God.
Asante kwa neema yako Baba.
Thank you because of your grace.
Asante kwa majira haya Baba.
Thank you, Jesus.
Umenipa kibali mbele zako Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We honor you, Lord Jesus.
Popo, rikarapopo, rikarapopopopo, pakaraposhi, risikarapopopopo. Hebu inua mikono yako juu. Ninaiona nguvu ya Mungu inashuka mahali hapa. Inua mikono yako juu mahali ulipo, paza sauti yako, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana usinipite katika usiku wa leo. Mwambie Bwana wa usiku wa baraka, ninatamani kukutana na wewe, ninatamani kusema na wewe, usiniache majira haya. Mwambie Bwana usinipite, iwe kwenye maisha yangu ya kindoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, katika kila eneo. Mwambie Bwana usiniache, mwambie Bwana usiniache, mwambie Bwana usiniache. Paza sauti yako, mwambie Bwana kwa sekunde chache, mwambie Bwana ninatamani kukutana na wewe, ninatamani kukutana na wewe, iwe ni magonjwa yaliyoshindikana kwa muda mrefu. Mwambie Bwana usiku wa leo asikuache, maana ninaiona nguvu inapita mahali hapa. Yupo malaika wa Bwana kwa ajili ya kuhudumia majira haya. Hebu paza sauti yako, paza sauti yako, mwambie Bwana asante, asante kwa neema yako Bwana, usinipite katika majira haya, usinipite Baba kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, usinipite Baba katika majira haya. Ninatamani kusema na wewe, ninatamani kukutana na wewe, usiniache. Uwe kama yule mama aliyetoka na damu miaka 12, alisema moyoni mwake, nikigusa pindo la Yesu nitapokea uponyaji. For the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, unaenda kupokea uponyaji sasa. Hebu andaa moyo wako, andaa nafsi yako. Yupo Mungu majira haya kwa ajili ya kukutana na wewe, kama alivyokutana na yule mama, anaenda kukutana na wewe Baba. Yupo Mungu aliye hai kwa ajili ya kusema na moyo wako. Hey, Baba, tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa majira haya, asante kutupa kibali Bwana. Ni kwa upendo wako tu mkuu ambao umetupenda Baba, si kwa nguvu zetu wala si kwa ujanja wetu, hata umetukusanya katika majira haya, katika viwanja hivi Bwana, tunajua mbingu zimefunguka Baba kwa ajili ya kusema na watu wako. Wapo watu wenye mahitaji mbalimbali, wapo watu wanahitaji kupokea uponyaji, wanahitaji kukutana na ndoa zao, wengine ndoa zao ziko ICU. Bwana, ukaseme nao, ukarekebisha ndoa zao Baba. Wengine Baba ni wagonjwa, wengine wanateswa na nguvu za giza Baba, ukaseme nao kama ulisema na Wagerasi. Mungu, ukaseme na kila moja katika jina leo. Tunakushukuru Baba, nami nipake mafuta mabichi, napenda kusema na watu wako. Roho Mtakatifu nitumie kama chombo. Asante Baba kwa sababu utasema na kila moja kwa nafsi yako. Roho Mtakatifu, tunaamini Baba, kinywa changu ni spika tu Baba. Asante kwa sababu wewe ndio utashuka useme na watu wako katika majira haya. Fungua masikio ya watu, wapo watu wako majumbani, wapo watu wako madukani, kila mtu anaisikia sauti hii Baba, ukaseme naye, ukapenyeze nguvu yako Roho Mtakatifu, ukageuza moyo wake ukuelekee Mungu aliye hai. Baba, tunaweka yote na anga lote kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mwenye pumzi mpige Yesu makofi mazuri. Hebu ongeza makofi, haya makofi hayatoshi. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi ya shangwe tena. Sikiliza, sikiliza. Kuna watu ni walemavu wanatamani wangempigia Bwana makofi. Kuna watu leo wako makaburini wanajuta, wanasema ningelikuwa na mikono au ningelikuwa hai ningempigia Yesu makofi. Wewe uko hai, kwa nini usimpigie Mungu aliye hai? Piga Yesu makofi ya shangwe, ongeza makofi mengine tena mahali ulipo. Piga Yesu tena makofi mazuri. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, wana wa Mungu. Wasira yuko wapi? Natamani tuimbe wimbo mmoja hapa. Sema amen.
Amen.
Nilimwona TikTok, mtumishi wa Mungu, natamani uje hapa tuimbe. Ninashukuru Mungu kwa sababu nimekuona leo live. Sema amen.
Amen.
Kuna watu fulani niliposti jana wakasema mbona huyu mtumishi anaimba sauti ya kike? Nikasema ndio sauti aliyopewa na Bwana. Sema amen. Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai. Ni sauti yenye upako, ni sauti ambayo Mungu amekupa kwa kusudi lake. Sema amen.
Amen.
Natamani urudie kipande kidogo cha ule wimbo unasema Yesu ni Bwana. Ni wimbo gani ule? Ule unasema kwamba ziache mbingu ziseme. Wangapi wanatamani tuimbe pamoja? Haleluya. Wangapi wanatamani tuimbe pamoja? Aimbe hata chorus mbili tatu. Mbingu unajua zisiposema wewe hauna haja ya kusema. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Subiri mbingu zikuinue, usijiinue. Sema amen.
Amen.
Sasa naomba tuimbe kidogo. Barikiwa sana. Unaweza kaimba live kama unaweza, yeah?
Ya, piga back up hapo. Pray back kidogo. Natamani leo nikaongea na watu. Usiende nyumbani, sema amen. Sema tena amen. Wangapi wanayo furaha mbele za Bwana? Wangapi wanayo furaha mbele za Bwana? Mungu akubariki sana. Twende sasa wote tukaimbe, twende wote. Unaweza ukapanda hapo, sogea hapo tuimbe pamoja. Wewe uliyeko kule mbali, hebu sogea.
Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Nyamaza kimya, mbingu ziseme. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Usiwe mrahisi kusema sema, acha mbingu ziseme.
Yes. Acha mbingu ziseme kwenye maisha yako.
Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme.
Usiku wa leo mbingu zinaenda kusema kwa ajili yako.
Vita ya maneno achana nayo, acha mbingu zinene. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Jaribu sana usiseme sema, acha mbingu ziseme. Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Awe kama kofi mazuri. Ehe, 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 ehe. Jifunze kunyamaza kimya, maana ni ushindi. Jifunze kunyamaza kimya, kimya ni ushindi. Wakikusema vibaya, we nyamaza kimya. Wakikejeli na kukutukana, we nyamaza kimya. Sikia, nyamaza, mbingu ziseme. Nyamaza, mbingu zinene. Naelewa si rahisi, lakini nyamaza.
Nyamaza kimya.
Kwa mwanadamu ni upumbavu, lakini nyamaza. Nyamaza, mbingu ziseme.
Yeah.
Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme.
Hebu twende wote namna hiyo, twende na wote.
Jifunze kunyamaza kimya, mbingu ziseme. Usiwe mrahisi kusema sema, acha mbingu ziseme. Jifunze kunyamaza kimya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele. Hebu tamani usiku wa leo. Wangapi wanatamani usiku wa leo mbingu zikaseme kwa ajili ya maisha yao? Wangapi wanatamani Mungu akaseme kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako? Sema amen. Sema amen. Mbingu zikasema hakuna wa kuzuia. Sema amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali tena cha kusimama kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kusema na wewe. Sema amen.
Amen.
Lakini pia zaidi ya yote nimshukuru Apostle Guna Sam. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa upendo huyo. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Apostle. Unajua ni mtu mwenye upendo sana. Hebu panda hapa kwanza Apostle. Ninampenda sana huyo mzee. Ni mtu wa upendo, anampenda Mungu, anampenda, anawapenda na watu wote. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu sana. Ongeza makofi kwa ajili ya baba huyu. Ni ambao mnalelewa na baba huyu, mmepata baba. Sema amen. That is a spiritual father exactly. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Thank you, man of God.
Nimefurahi pia kwa kunialika, lakini pia nakualika Tanzania.
Tutakuja.
One day you will come.
Tutakuja.
Yes. Hallelujah. Kiingereza chetu cha Tanzania ni Swahili English.
Kiswahili English.
Yeah, ni Swahili. So here is English Swahili. Huko wanaongea watu Kiingereza na Kiswahili. Si kule ni Kiswahili, alafu tuna Kiingereza ni cha Kiswahili. Kwa hiyo Mungu akubariki. Nimefurahi kukuona, lakini pia nimefurahi kumuona mama yetu, Mama Apostle Anna Omondi. Mungu akubariki sana mama yetu, naona ametoka. Mungu akubariki sana mama. God bless you. Mungu akubariki sana. Ninafurahi pia kwa ajili ya watu wote ambao wamefika mahali hapa, wapiga vyombo. Mungu awabariki sana. Mnapiga vizuri, Mungu awainue. Sema amen.
Amen.
Leo ameniletea hapa madhabahu, nilitamani pia iwepo, lakini Mimi mara nyingi huwa najitambulisha kwamba ni mtu mfupi kwenda chini, lakini ni mrefu kwenda juu. Sema amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa hiyo madhabahu imelingana na mimi. No, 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 tunasema no, all out. All out. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawapenda sana. Yaani ninawapenda sana. Wangapi wananipenda na mimi? Mungu akubariki sana. Jana nilijitambulisha kidogo nikasema before nilikuwa Ustaz Rajabu Maulidi Majaliwa, lakini sasa hivi I'm a pastor. Sema amen. Reverend Steven Majaliwa. Ukitafuta kwenye platform mbalimbali utanipata kwa jina la Steven Majaliwa. Ukienda TikTok utanipata kwa jina la Steven Majaliwa. Ukienda pia Facebook utanipata kwa majina, yapo kama majina mawili hivi, Stefano na Steven, zipo account kama mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiingia Stefano utanipata, lakini pia Steven Majaliwa utanipata, lakini pia YouTube channel ndio channel yetu pia ya huduma, utanipata kwa jina la Steven Majaliwa. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Sema amen. God bless you. Sema amen.
Amen.
Ninawapenda sana. Lakini pia nimeoa, nina mke na watoto wanne. Mungu awabariki sana. Sema amen. Mke wangu pia anawasalimia, hata asubuhi pia tumeongea naye. Anakusalimia sana Bishop. Wewe ni Bishop, sema amen. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ninatamani leo pia nijaribu kuzungumza na wewe juu ya habari ya maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Mungu ametupa neema kwenye familia, tulizaliwa watoto 13. Lakini bahati mbaya kwa kile ambacho naenda kukizungumza hapa, tumebakia watoto wanne. Tumebakia watoto watano. Watoto zaidi ya 8 walifariki. Walikufaje? Nataka nikupe ushuhuda. Sema amen. Sema amina.
Amen.
Ndio maana ninasema sisi tunahubiri habari njema za Yesu Kristo.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amina nyingine.
Amen.
Hiyo amina haijashiba. Sema amina nyingine. Sema amina nyingine. Unawezekana tunahubiri hapa na mkutano huu umeandaliwa kwa gharama, si ndio? Lakini kwa ajili ya mtu mmoja tu. Sema mtu mmoja. Sema tena mtu Mungu anatafuta mtu mmoja peke yake.
Mmoja.
Ndio maana akasema nami nikatafuta mtu. Alikuja duniani kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtu mmoja peke yake. Ndio Mungu anayemtafuta. Hatafuti tu nafsi za. Sikiliza, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi, mtu mmoja. Hata kama uko na mume wako, uko na mke wako, lakini kuokoka ni swala la mtu mmoja kwanza peke yake. Kama mke ataokoka, hiyo ni neema. Sema tena neema.
Neema.
Sema tena neema.
Neema.
Kwenye familia yetu watoto 8 walifariki, wote walikufa, lakini tuliobaki tulikuwa tumebaki watoto 6, lakini baadaye akafuata mwingine ambaye ni dada yetu wa pili. Sasa tumebaki watoto 5, wa kike wawili na wa kiume watatu. Lakini kwenye wale watoto waliobaki, neema iliyoingia kwenye familia, Mungu akatupenda. Sema tena akatupenda. Sema tena akatupenda.
Akatupenda.
Kama anavyokupenda wewe leo. Sema amen. Sema amena. Maana yake kama sio Yesu kuingilia kati kwenye familia yetu, tulikuwa tumekufa wote. Sikiliza kilichotokea. Akaja akaokoka kaka yetu wa kwanza. Ukiingia pia Promova Davista Mata Media utampata, anaitwa Pastor Frankie. Ukiingia pale Davista Mata Media pia utapata, na kuna shuhuda zake zingine zimepanda hivi karibuni. Alikuwepo Kigoma kule Davista kwenda kuchukua shuhuda, zilikuwa zimebaki. Tulikuwa naye Dar es Salaam, nilikuwa kwenye crusade pale Dar es Salaam, tukawa naye pale. Sasa huyu Pastor Frankie ndo alikuwa wa kwanza kufungua lango la wokovu kwenye familia. Simpige Yesu makofi mazuri. Kumbe mtu mmoja anapookoka kwenye familia ni neema, ni nuru imeingia kwenye familia. Sema amina nyingine. Sema amina nyingine. Na kushangaa wewe ambaye umebaki hautaki kuokoka, unataka uende wapi? Nisikize vizuri. Kwa hiyo kaka yetu wa kwanza kuokoka ndio alifungulia lango la familia. Kwa hiyo baada ya yeye tulimchukia na tukaona ni kafiri, kwa sababu kwenye imani yetu tulikuwa nayo mtu akiokoka tulikuwa tunamuita kafiri. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo ukiokoka wewe ukawa Mkristo unaitwa nani? Kafiri. Na unapaswa kuuawa. Msikize vizuri, nakwambia kile uhalisia ulivyo. This is real. Ukiokoka unapaswa kuuawa kwa sababu wewe ni sawa na nguruwe tu, ni kafiri. Hello? Hello? Sasa kwa neema ya Mungu alipokoka ndo nikafuata na mimi Yesu akanitafuta. Japokuwa tulikuwa tunampiga vita sana. Tulikuwa tunakatazwa hata kwenda nyumbani kwake kwa sababu tutakula vitu ambavyo ni nyamafu, ni vitu ambavyo sio halali kwa Mkristo, kwa Muislamu kuvila. Nisikize vizuri. Kwa hiyo tulimchukia sana.
Tukamchukia sana, lakini kwa neema ya Kristo yule Biblia inasema jiwe lililokataliwa na waashi ndiyo jiwe kuu la pembeni. Sema amina tena. Sema amina nyingine tena. Jiwe lililokataliwa na waashi linakuja kuwa jiwe kuu la nani? Hata Yesu alidharauliwa, lakini Yesu tunamtukuza leo. Sema amina. Kwa jina la Yesu leo tumepata wokovu. Haleluya. Sema amina tena. Haleluya. Sasa nisikilize vizuri. Sasa nataka tu nielezee kwa ufupi sana juu ya habari ya familia yetu kwa ufupi, lakini nitarudi sasa kwenye chimbuko la matatizo yote yalianzia wapi. Sema ehe. Sema tena ehe. Sema tena ehe. Chimbuko la familia yetu lilianzia kwa baba yetu. Baba yetu alikuwa anaitwa Ustazi Mzee Maulidi Majaliwa, lakini pia before akiwa bado kijana, hapa ndo tunaanzia chimbuko la familia. Kabla sasa hatujazaliwa, baba yetu alikuwa kijana. Sasa akiwa kijana alikuwa ni mvuvi, you know fisherman. Alikuwa ni mvuvi pale ziwa Victoria, ziwa Tanganyika kule Kigoma, mwambao wa Tanzania tunasema ni magharibi, north of Tanzania. Bwana, ni western Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Magharibi ya Tanzania ndio linapatikana ziwa Victoria, ziwa Tanganyika. Kwa hiyo baba alikuwa ni mvuvi, anavua samaki. Sasa unajua wavuvi wengi huwa wanapenda ushirikina sana. Yaani mtu hawezi kuvua samaki bila kwenda kwa waganga kutafuta dawa. Kutafuta nini? Sasa ule ushirikina ukampelekea siku moja akiwa amelala usiku akaota ndoto. Msikize vizuri, akaona maono, akaota ndoto akiwa bado kijana hajaoa. Akaota ndoto, akaona mtu anakuja. Msikize vizuri, kama mwanamke anamtokea kwenye ndoto. Baada ya kumtokea yule mwanamke akasema, ninakuhitaji, nataka tufunge ndoa. Yaani yule mwanamke anasema kwenye ndoto. Msikize vizuri. Sasa baba akakataa, akasema haiwezekanaje mimi nafunga ndoa na wewe sikujui. Sasa ikatoka pale, ikaenda wakati mwingine. Siku nyingine akawa akitamani fedha, akitamani apate shilingi labda 50,000 ya Tanzania au 100,000. Anashangaa tu asubuhi anakuta ile fedha tayari ipo. Akajiuliza hii fedha imetoka wapi? Akilala usiku anamtokea yule mwanamke anamwambia, mimi ndio nimekupa nini hizo fedha. Nataka ukikubali tutafunga ndoa na utakuwa tajiri mkubwa. Sasa nitakufundisha hapa majini ni nini. Majini ni nini? Haleluya. Unasikia nini? Majini, majini, majini. Watu wengi hawajui majini ni nini. Haleluya. Na tulifundishwa majini yapo mema na mabaya, kwamba kuna majini mazuri yanaweza kumfanikisha mtu yakampa utajiri, na kuna watu leo wanaenda kutafuta utajiri wa nini? Wa majini, bila kujua kwamba majini ni roho za shetani zinazotenda kazi duniani, na lengo ni kukamata roho za watu ili kuwaunganisha kuzimu. Haleluya. Unanielewa vizuri? Hichi ndio chanzo, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Hosea, Hosea ile sura 6 fungu la 4, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ndio yanaoangamiza watu. Maana yake nini? Mtu akipata maarifa sahihi amepona. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ongeza makofi tena kwa Yesu.
Hallelujah.
Ukipokea maarifa sahihi, sio kila maarifa ni sahihi. Tulipata maarifa, tulifundishwa, tumesoma madrasa sisi. Tunasoma madrasa alif b t th jim h h d d l z sin shin swad dal to z lam alif hamza ya salam. Tunafundishwa kama alif b t, kama vile 1 2 3 4, you know. Tunafundishwa kama A B C D. Tumefundishwa tukasoma dua, tukasoma vitu vingi tumesoma. Ni maarifa tuliyopewa. Kul wallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas wa min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Na tumefundishwa, ukisoma sasa vizuri ukaenda kwenye aya ya 72 inaitwa Suratul Jini. Ile Suratul Jini inafundisha kwamba majini ndio yalikuwa ya kwanza kuipokea Qur'ani. Kupokea nini? Majini ndio alikuwa ya kwanza kupokea Qur'ani na akaamini. Majini ndio alikuwa ya kwanza baada ya Muhammadi. Msikize vizuri. Muhammadi aliposomewa akaambiwa ikra isma rabbika haraka, kwamba soma kwa idhini ya Mola wako. Baada ya kusomeshwa zile dua, sikiza vizuri sasa haya maarifa tulikuwa tunapewa kwamba huyo aliyekuwa anatoa yale maarifa anampa Muhammadi, Mtume Muhammadi ambao anamuita sallallahu alaihi wasallam. Huyu Muhammadi alikuwa ni malaika Jibril. Sasa hapo ndo tulifundishwa hivyo. Sasa mimi nakwambia kile nilichofundishwa. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Ndio maana nakwambia maarifa yanaweza kumwokoa mtu au yakampoteza.
Amina. Amen.
Sasa tukaambiwa kwamba yule ni malaika Jibrili. Malaika Jibrili huku wanamuita ni malaika Jibrili, lakini ukija kwenye imani ya Kikristo wanamuita Gabrieli. Sasa wanamfananisha Gabrieli na nani?
Na Jibril.
Na Jibrili. Ni vitu vile tofauti. Ni kama vile Yesu na nani? Na Isa ibn Maryam, ni vitu vile tofauti.
Na Isa.
Tofauti.
Huwezi ukamchukua Yesu ukamlinganisha na Isa. Msikilize vizuri.
Isa sio Yesu.
Kwa sababu Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi, lakini Isa alizaliwa Maka.
Aha.
Ni vitu vile tofauti. This is two things difference.
Kweli kabisa. Kweli.
Sema amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Amina.
Amen.
Jina la Yesu lina maana gani? Nataka nikwambie. Jina la Yesu linamaanisha Mwokozi.
Uko
Lakini jina la Isa linamaanisha kichuguu cha mchanga. Yaani kama vile unachukua rangi nyekundu na nyeupe ukichanganya unapata jina Isa.
Amen.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Yesu ni Mwokozi. Ndio maana huwezi ukalitaja jina la Isa kwa Yesu kwa pepo likatoka, lakini ukilitaja jina la Yesu Kristo pepo linaondoka, uchawi unaondoka, nguvu za giza zinaachia.
Hallelujah. Glory to God.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena. Ndio maana nimekuletea tofauti ya Yesu na Isa.
Amen.
Na hapa tunamtangaza ni Yesu aliye hai ambaye alikufa akafufuka. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa nakupa utofauti wa jina, maarifa. Hapa tofauti ni maarifa, sio kitu kingine. Ni maarifa. Yesu sio Isa. Isa na Yesu ni kitu kingine. Na ndio maana jina la Yesu Kristo lina mamlaka ya kufukuza mapepo. Wewe jaribu kataja jina la Isa kwenye pepo uone kama linakuchapa makofi.
Hawezi.
Aliondoke.
Aliondoke.
Sikiliza, ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19, kaangalie pale, kuna watu wengine walikuwa wanajaribu kulitaja jina la Yesu kwa watu waliopagawa na pepo, wanaitwa wana wa Skewa. Wana wa nani? Wakajaribu kulitaja jina la Yesu. Hao walikuwa ni wapunga pepo. Tunaposema wapunga pepo ni waganga wa kienyeji. Waganga wa nini?
Yenye
Sasa mimi waganga wa kienyeji siwahitaji wa kienyeji, nahitaji waganga wa kishenzi. Sema wa kishenzi.
wa kishenzi.
Sema tena waganga wa kishenzi.
Waganga wa kishenzi.
Sikiliza, wakati wa corona, siliingia corona hapa Tanzania. Waganga wa kishenzi walienda wapi? Mbona wakusema sisi tunatibu corona, tunatibu nini? Eti so walifyata mikia wakaenda ndani, lakini alisimama mwanaume tu Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena. Sikiliza, Yesu alizaliwa Bethlehem ya wapi nimesema? Ya Uyahudi, lakini Isa ibn Maryam alizaliwa Maka. Sikiliza sasa. Sasa ukisoma Qur'ani 25 ukaisoma vizuri inaonyesha Yesu Isa ibn Maryam alizaliwa na Mariam. Huyu Mariam alikuwa ni dada yake na Haruni. Sasa sikutaka nifundishe huko. Sema amen. Kuna vitu nataka nikuwekee vizuri juu ya habari ya maarifa. Ukiangalia dada yake na Haruni huyu aliyezaliwa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, dada yake na Haruni ni nani? Si anaitwa Miriam? Sio Mariam. Haleluya. Sio Mariam. Mariam aliyemzaa Yesu sio dada yake na Haruni. Ni miaka zaidi ya 400 iliyopita. Tunaona miaka mingi iliyokwisha pita. Ndio anakuja kupatikana nani? Yesu Kristo. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya nani? Ya mama yake na nani? Ya Mariam na Miriam. Kati ya mama yake na Yesu na mama yake na Isa.
Yes.
Kwa hiyo mama yake na Yesu sio mama yake na Isa. Hapo tumemaliza utata. Sema amina tena.
Amina, amina.
Sema amina. Shida inayotesa watu ni maarifa. Sasa kuna watu wanasema Mungu anayemwabudu wao ndio Mungu wetu. Hapana. Sisi tumwabudu Allah. Sema amen. Sema amina tena. Sema amina tena.
Amina.
Sasa Allah, ukitaka nikufundishe vizuri Allah ni nani? Ni siri ndefu. Ni siri
Ndefu.
Niseme nisiseme?
Sema.
Sema.
Jamani, niseme nisiseme?
Sema.
Saidia watu.
Sikiliza, Allah sio Mungu. Sema tena.
Allah sio Mungu.
Allah sio nani?
Sio Mungu.
Sio Mungu.
Allah sio nani?
Sio Mungu.
Sio Mungu.
Sikiliza, huyu Mungu aliyemtokea Muhammad akiwa kwenye pango la linaitwa Jabal Hira. Anaitwa Jabal Na ndio maana sikiliza, mtu akipagawa na pepo anaweza kasoma Qur'ani hata kama haijui.
Jabalila.
Uongo kweli?
Ni ukweli.
Ah, uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Ni kwa nini aweze kusoma Qur'ani? Kwa nini? Kwa sababu linalosoma sio yeye, ni pepo linakaa ndani yake. Pepo ndio linaweza kusoma nini? Qur'ani. Mtu hata huyu Muhammad alisomeshwa na mapepo yaliyoingia ndani yake. Na ndio maana leo huwezi kukuta kwa mganga Biblia, utakuta Qur'ani. Sema amina. Sema amina tena wewe.
Amen.
Mtu aweze akaingiwa na mapepo akaambiwa nenda kanisani, ataambiwa nenda msikitini. Uongo kweli? Watu wamekasirika. Uongo kweli? Ushawahi kusikia pepo linamwingia mtu anamwambia nenda kanisani, nenda kanisani? Ushawahi kusikia?
Hakuna.
Hakuna.
Litamwambia nenda msikitini kwa sababu linajua kanisani ni moto ulao. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena nyingine.
Amen.
Sema amina nyingine tena.
Amen.
Ukiingia kanisani ni moto ulao. Sema amen.
Amen.
Naomba nisomee kile kitabu kile cha Marko. Book of Mark. Book of Mark chapter, you can read chapter 5 verse 25.
The book of Mark.
Verse 1, start verse 1.
Tuangalie pale kitu fulani. Kuna watu walikuwa wamefungwa na mapepo. Huyu anaitwa Mgerasi. Sema amina. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hapa ndio chanzo cha baba kuingia kwenye agano. Kuna watu wameingia kwenye maagano ya mapepo bila kujua. Ndio maana leo kuna utajiri wa majini na kuna watu wanauza. Sikiliza, pale Tanzania kuna mtu anakujaga hapa Kenya kusumbua sana, anawaingiza watu kuzimu. Sikiliza, kuna mtu mmoja anajiita Dr. Sule, si kweli? Dr. nani? Dr. Sule. Huyo anasema ninatoa utajiri wa majini. Utajiri wa majini maana yake nini? Ni pete ambazo zimetolewa sadaka kuzimu. Zile pete zimetamkiwa zikasomewa dua, majini yanakaa kwenye zile pete. Kwa hiyo ukipewa ile pete umepewa majini, sio pete. Unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri nachokwambia? Kwa hiyo hawa watu ni maagenti wa kuzimu, wanatoa utajiri. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Sharifu Majini, mpaka anajiita Sheikh Sharifu nani? Nimesikia kuna mtumishi hapa alikuwa ananiambia kuna anasema kuna imamu wa msikiti wao alijenga msikiti fulani mahali fulani, alikuwa anajiita nani? Anajiita Sheikh nani? Sheikh Shetani eh? Sheikh Shetani, mashetani, Sheikh Mashetani. Ni kweli. Sasa kama mtu unaitwa Sheikh Majini, maana wewe ni nani? Ni jini. Huyu ni mtumwa wa majini. Sisi ndio tumetumikia majini. Mimi nilikuwa nayo majini ya kutosha kwenye mwili wangu. Na majini yalikuwa yanatulazimisha kwenda kusali. Mnaenda msikitini kusali. Sasa kama jini la kulazimisha kwenda kusali, unamsalia Mungu, unamsalia jini?
Unamsalia jini.
Jamani, unamsalia Mungu hapo? Maana yake unamsalia jini kwa faida ya nani? Na nakulazimisha uwe na udhu muda wote, utawadhe, subhanallah, alhamdulillah rabbil alamin, nawaitu lafal hadath, nawaitu lafal hadathi, nawaitu sunnatul udhui, nawaitu sunnatul udhui, nawaitu lafal hadathi. Unatawadha, unasali vipindi vitano, zinaitwa sala tano zile. Swala tano, lakini kumbe unasalia majini bila kujua. Ndio maana nimekuja kufungulia ufahamu leo, ujue kwamba yupo Yesu peke yake ambaye apaswaye kuabudiwa na kila goti litapigwa kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 ule mstari wa 10, anasema kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa, awe shetani atapiga goti, awe wachawi wanapiga goti, iwe kuzimu inapiga goti. Ndio maana ukilitaja jina la Yesu mbingu zinafunguka, ukilitaja jina la Yesu kuzimu inatetereka, kuzimu inaanguka, mapepo yanaondoka, kwa sababu jina la Yesu ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo lipitalo majina yote.
Yeah. Yes.
Hakuna jina la Allah, hakuna jina la Muhammad, hakuna jina la majini, ila lipo jina la Yesu peke yake. Ukilitaja ngome zinabomoka. Sema amina tena, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Kuna watu hawajanielewa. Lipo jina la Yesu peke yake, linaweza likaondoa mizimu, linaweza likaondoa mapepo, linaweza likaondoa misukule, linaweza likakutenga na dhambi, likakutenga na mauti. Lipo jina la Yesu, sio kusali sala tano wala sala 10 wala kuvaa kanzu, bali ni kumwamini Yesu peke yake, unakuwa salama. Sema amina. Sema amina nyingine tena.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nisome hapa haraka sana.
Mathayo.
Mathayo, kitabu kile cha Marko.
Oh,
Marko chapter 5 verse 1, start verse 1.
Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema
Maandiko yanasema kwamba wakafika ng'ambo ya
wakafika ng'ambo. Sikiliza, Yesu alikuwa anaenda kwa ajili ya mtu mmoja. Sema mtu mmoja.
mtu mmoja, mtu mmoja,
Sema tena mtu mmoja. Tumekuja hapa kwa ajili ya mtu mgapi?
moja, moja, moja.
Watu wangapi? Tumekuja kwa ajili ya mtu, hatukuja kwa ajili ya watu wengi. Tumekuja kwa ajili ya nafsi moja iliyopotea. Sema amina.
Amen.
Sema amina nyingine.
Amen.
Sasa wakafika ng'ambo. Huyu ni Yesu Kristo, anaenda kumtafuta mtu mmoja aliyepotea. Ndio, endelea.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Gerasi.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Na alipokwisha kushuka
Na alipokwisha kushuka kwenye chombo, sikiliza, mara alikutana na mtu.
chomboni, mara alikutana na mtu
Sema tena mtu. Hebu rudia tena, subiri hapo.
ambaye
Sema tena mtu. Sema tena, akakutana na mtu Yesu.
akakutana na mtu Yesu.
Hebu muulize jirani yako, wewe ni mtu sio mtu?
Wewe ni mtu sio mtu.
Hebu muulize tena, wewe ni mtu sio mtu?
Wewe ni mtu sio mtu.
Yesu aliposhuka kwenye chombo akakutana na mtu. Hebu sema, mwambie jirani yako, Yesu anakutana na wewe leo.
Mwambie tena, Yesu anakutana na wewe leo.
Yesu anakutana na wewe leo.
Kwa sababu na wewe ni mtu.
Kwa sababu na wewe ni mtu ambaye ukutana na Yesu.
Unatakiwa kukutana na Yesu Kuna watu wana magonjwa hawajakutana na Yesu, wameenda kwa waganga kwa sababu hawajakutana na Yesu, wameenda hospitalini, hata kama daktari bingwa amesema ugonjwa hauwezekani, lakini ukikutana na Yesu ambaye ni mwanaume simba kabila la Yuda, huo ugonjwa sio kitu, hiyo kansa sio kitu, huo masikini sio kitu, huo ulevi sio kitu, huo uchawi sio kitu, maana umekutana na mfalme wa wafalme, simba kabila la Yuda.
Yeah.
Hebu tamani usiku wa leo ukakutana na Yesu, ukakutana na Yesu, ukikutana na Yesu uko salama, ukikutana na Yesu hutakufa, ukikutana na Yesu hata ukifa utaishi, ukikutana na Yesu magonjwa yanaondoka, kansa inaondoka, kisukari kinaondoka.
Hallelujah. Amina. Amina. Amen. Yes. Yes.
Ukikutana na Yesu hiyo kiu anaikausha ya pombe, ya ulevi, ya ukahaba, ya uzinzi.
Yes.
Ukikutana na Yesu anaondoa kila mateso kwenye maisha yako. Sema amina nyingine tena.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ongeza makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri. Ongeza makofi mengine tena. Nimekutana na watu, binti mmoja alikuwa pale Ocean Road, Dar es Salaam. Wakanipigia simu wakasema tumetembea kwa manabii wote imeshindikana. Tumeenda kwa Mwamposa imeshindikana. Tumeenda kwa Suguye imeshindikana. Tumeenda sijui wapi imeshindikana. Nikamwambia sasa yupo Yesu ambaye hajawahi kushindikana. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Yule binti alikuwa ni wa Arusha, wamemtembeza tena, ni pastor, ni mtoto wa pastor, lakini wamempeleka kwa waganga imeshindikana. Alafu mtoto wa nani?
Mtoto wa mchungaji.
Mtoto wa nani?
Mchungaji.
Huyo sio mchungaji. Huyo ni fake pastor.
Fake pastor.
Huyo ni fake pastor.
Mchungaji wa dini.
Hauwezi ukawa mchungaji afu ukachukua mtoto ukapeleka kwa mganga. Sema amina tena.
Amina.
Hao tunasema ni wale wachungaji wa uongo, ndio kama manabii wa nini?
Wa uongo.
Sasa sikiliza, amezunguka, ameenda na mama yake, wakaenda wakina Mwamposa, kipindi kile alikuwa kiboko wa uchawi, si unamuonaga? Kiboko wa uchawi alikuwa Tanzania. Alikuwa anapiga watu kwa 500,000 500, anakuambia kumuona tu 500,000 ili kutafuta matatizo yako 500,000. Ukikutana na watu hawa tunasema ni mbwa mwitu wakali ambao ni wanyang'anyi. Maana Yesu anasema mmepewa bure, mmepewa bure, toeni bure. Uponyaji ni bure, sio kwa pesa. Sema amina. Mungu ametupa uponyaji bure. Hiyo pesa itakuwa kama shukurani au sadaka kwa Mungu. Sema amen. Hatuwezi kutanguliza fedha kabla ya uponyaji. Ndio maana hata Yesu alipoenda alikutana na watu wenye shida, aliwauliza una shida, unataka kupona? Akasema ndio, akapokea uponyaji. Habari ya sadaka akamwambia peleka kwa makuhani. Sema amina. Sema amina nyingine tena. Sema amina tena. Unajua nimekuwa nikisikia pia hapa Kenya imevamiwa. Leo manabii kila anainuka ni maji, vitambaa, chumvi, takataka, takataka za kila namna. Hawa wote ni mpango la wanyang'anyi, wanafanya biashara tu, hawako kwa ajili ya neno la Mungu aliye hai. Wako kwa ajili ya kutengeneza biashara.
Yes, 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 yes.
Na ndio maana sikiliza, tungekuwa ni watu tunauza maji hapa, ninaamini watu wangejaa mpaka huko, wangetoka huko, kwa sababu leo wajinga ndio waliwao.
Yes. Yes. Yes.
Watu sikiliza, wanatamani kutembea na hirizi.
Amen.
Sikiliza, hizo ni hirizi. Hizo ni hirizi za upako. Watu wanatembea na vitu vya upako, vifaa vya upako.
Yes. Yes.
Sisi hatutembei na vitu vya upako, hatutembei na maji ya upako, hatutembei na chumvi za upako, wala vitambaa vya upako.
Yes. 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 Yes.
Tunatembea na Yesu aliye hai ambaye ukikaa ya. Sikiliza, iwe usiku iwe mchana, ukilala unalala na Yesu, ukitembea unatembea na Yesu, ukilukaluka unaluka na Yesu. Kila mahali ulipo tembea na Yesu. Hata kutembea na vitambaa, hata kutembea na chumvi itaisha, ukitembea na vitambaa itaisha, ukitembea na maji yataisha, lakini roho Mtakatifu hataisha ndani yako.
Yeah. Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri, ongeza makofi mazuri.
Amen.
Sikiliza, nikamwambia wewe binti, nikamwambia wewe mama, wewe ni wewe, piga simu tuweze kumwombea wewe binti. Tulipoomba alikuwa kwenye kitanda akaanza kunyanyuka na tikisika. Mama yake ananiambia yuko anatikisika. Nikamwambia muache, huo ndio uponyaji unaingia. Baada ya hapo alikuwa amemwambia madaktari akafanyiwa chemotherapy. Baada ya pale akainuka. Muda ule mtu alikuwa hawezi kutembea, hawezi kuinuka, hawezi kukaa, maana mgongo umeshaliwa, spinal cord imeliwa na kansa.
Unaelewa vizuri? Kansa imetafuna mifupa, lakini kwa jina la Yesu muda ule ule akainuka akatembea. Madaktari wanaenda kupima wanakuta hakuna kansa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Huyo ndiye mwanaume wa wanaume, simba kabila la Yuda, ambaye ukikutana naye uko salama.
Yes. Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Waganga watakulia mbuzi, watakulia kuku. Tumekula kuku za wajinga wengi, tumekula mbuzi za wajinga wengi. Pale nyumbani kwetu ilikuwa kama hospitali ndogo, ukifika unakuta wajinga wamejaa pale. Tumekula mbuzi za watu, kuku za watu. Lakini nilipookoka nikajua wote ulikuwa ni upumbavu. Yupo Yesu Kristo aliye hai, ambaye ukimwamini peke yake hahitaji damu ya kuku wala damu ya njiwa wala damu ya ng'ombe, hahitaji, inahitaji kuamini peke yake. Ukimwamini Yesu upo salama.
Yeah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina tena, sema amina tena.
Amen. Amen.
Nisikilize nikwambie, huyo Mgerasi, sikiliza, endelea pale apostle.
Maandiko yanasema kwamba mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu, makao yake
Yanasema mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu, makao yake yalikuwa kule makaburini.
yalikuwa pale makaburini.
Kuna watu leo makao yao ni makaburini. Nimekwambia juzi tulikuwa tunapambana na kijana mmoja ambaye alikuwa ameshaanza kukimbia, anatoka nyumbani anaenda ovyo. Walipomkamata akamleta ndani, akavuruga nyumba yote, akabomoa na ukuta, akabomoa na dirisha, wameshindwa kumfunga. Lakini alipofika tu mtumishi wa Mungu, mapepo yakaachia muda ule ule. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina nyingine tena.
Amen.
Yule kijana alikuwa ameshindikana. Endelea pale, ni kama huyu kijana hapa,
Nasema kwamba makao yake yalikuwa pale makaburini,
Makao yake yalikuwa makaburini, kwa sababu mapepo yanakaa makaburini.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
Wala hakuna mtu yeyote aliyekuwa anaweza kuifunga zile pepo,
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi.
hata kwa minyororo. Sikiliza, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi, lakini
Maandiko yanaendelea kusema kwamba kwa pingu
kwa pingu na minyororo,
minyororo, kwa pingu na minyororo akakata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda.
akakatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, kwa sababu wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu. Sema hakuna mtu mwenye nguvu.
Hakuna mtu mwenye nguvu,
Hebu sema mtu mwenye akili timamu, sema hakuna mtu mwenye nguvu za kumshinda shetani.
hakuna mtu mwenye nguvu kumshinda shetani.
Hakuna mtu mwenye nguvu ya kushindana na dhambi.
Hakuna mtu mwenye nguvu ya kushindana na dhambi.
Hakuna mtu mwenye nguvu ya kushindana na magonjwa.
Hakuna mtu mwenye nguvu ya kushindana na magonjwa.
Lakini sikiliza, Biblia inasema, endelea pale.
Biblia inasema kwamba katika mstari ule
Inasema lakini
sema kwamba
alipokutana na nani? Endelea pale.
maandiko yanasema kuanzia mstari wa 5, na siku zote usiku na mchana.
Hebu endelea pale chini, umeruka, umerudi nyuma.
Nimerudi nyuma chini, mstari wa 6.
Nenda kule chini. Hakukuwa na mtu wa kumfunga pingu,
Na alipomwona Yesu
Lakini alipomwona Yesu, sema tena lakini, sema tena lakini.
kwa lakini
Ukimwona Yesu, hata kama magonjwa yameshindikana, hata kama mapepo yameshindikana, hata kama umaskini umeshindikana, hata kama dhambi imeshindikana, ukimwona Yesu Kristo, amini ya kwamba utaweza kushinda dhambi, utaweza kushinda magonjwa, utaenda kushinda mauti.
ukimwona Yesu, hata kama magonjwa yameshindikana, hata kama pepo yameshindikana, hata kama umaskini, hata kama dhambi imeshindikana, ukimwona Yesu Kristo, amini ya kwamba haleluya, haleluya, haleluya.
Sema amina, sema amina. Sikilize tena pale, usiondoke pale, endelea. Alipomwona Yesu,
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
kwa mbali alipiga mbio akaenda kumsujudia. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haya ni mapepo yakaenda kusujudu mbele za Yesu. Huyu ni mtu ambaye alishindikana, walikuwa wamefunga kamba na minyororo akakata, kwa sababu ukiwa na pepo, hata mtoto mdogo kama yule pale anaweza kawavuruga hapa wote mkaondoka, akawapiga wote, kwa sababu sio yeye, ni pepo zimekaa ndani yake. Na lilikuwa ni jeshi kubwa. Biblia inasema lilikuwa ni jeshi legion, maana yake jeshi lilikuwa limekaa ndani yake. Wametafuta kumfunga, imeshindikana, lakini akaenda mapolini, anakaa milimani kwenye mapoli. Maana yake nini? Mtu mwenye pepo mara nyingi huwa hataki kukaa karibu na watu, huwa anakaa wapi? Maporini, au anakaa wapi? Anakaa makaburini. Ndio maana unaona waganga wa kienyeji wengi wako wapi? Maporini. Mganga wa kienyeji hawezi kukaa tauni hapa. Anakaa mapolini. Ukiona anakaa tauni ni tapeli. Sema tapeli. Sema tena tapeli. Wale waganga kabisa wanaotumika kuzimu wanapelekwa mapolini, kwa sababu makazi yao ni mapolini, kwa sababu wanatumikishwa kuzimu. Tulikuwa tunatumikishwa, tunaambiwa sisi ni viti vya mapepo. Yaani mapepo anasema wewe ni kiti yetu. Hivyo una akili tena? Una akili uwe kiti wa shetani eti?
Iwezi.
Mwambie jirani yako wewe ni kiti wa nani?
Wa nani wewe?
Wewe ni kiti wa shetani wa Mungu.
Wewe ni kiti wa shetani.
Tamani Yesu Kristo akakukalie leo au kiti yako. Sema amen. Usikaliwe na mapepo, usikaliwe na majini, usikaliwe na nguvu za giza, ukaliwa na Yesu Kristo juu yako. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sasa nisikilize, alipokutana na Yesu akapiga mbio, akaenda akafika na msujudia. Ikawaje?
Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nini nawe Yesu, mwana Mungu aliye hai aliye juu,
Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Naam,
na kuapisha kwa Mungu usinitese.
na kuapisha kwa Mungu, usinitese.
Mstari wa 8.
Huyu ni shetani anaomba msamaha. Sema anaomba msamaha.
Kwa sababu
Sema tena anaomba msamaha. Shetani huwa anaomba msamaha kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Anaomba msamaha asiteswe kwa sababu wakati wake bado. Unajua shetani anajua wakati wake bado, lakini anatafuta kuwapoteza maelfu ya watu. Msikize vizuri.
Amen.
Yuko busy kutafuta watu, ndio maana anawaingiza kwenye ulevi, anawaingiza kwenye ukahaba, anawaingiza kwenye uzinzi ili kuwatafuta maelfu ya watu. Mimi wanapambana sana hizo roho. Zinaniambia kabisa kwamba tuko tunafanya kazi kwa kasi sana kwa sababu tunajua Yesu yuko karibu kurudi. Shetani anajua Yesu yuko karibu kurudi. Imebaki dakika chache tu Yesu atarudi. Kwa hiyo anafanya kazi kwa bidii sana ili kuwapoteza maelfu ya watu. Sasa hapa anasema usitutese kabla ya muhula wetu. Akaomba kwamba tuingize kwenye nguruwe. Kwenye nani?
Kwenye nguruwe.
Kwenye nani?
Kwenye nguruwe.
Sasa pale ndio nitakwambia, nitakupa kisa cha mpaka leo Waislamu hawali nguruwe. Sawa eh? Sawa. Hata mimi nilikuwa serious, nilikuwa ustazi. Tulikatazwa kula nguruwe, sasa ushenzi kabisa. Endelea pale. Kumbe nimekuja kugundua nguruwe ni mboga tamu hivi.
Mstari ule,
Endelea hivyo.
kwa sababu amemwambia ewe pepo
Kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu.
mke mtu huyu. Akamuuliza jina lako ni nani?
Akamuuliza jina lako ni nani? Jina lako ni nani?
Akamjibu jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi.
Akamjibu ni Legion. Ni Legion, yani kwa kuwa tuko wengi. Alikuwa na jeshi la mapepo ndani yake. Kuna watu leo wanafuga mapepo kama kuku. Wewe unafuga hizo ni kuku jamani. Hebu ondoka, zipeleke kwa Yesu. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Usifuge pepo, sio kuku hizo. Unafuga mapepo, mtu anakataa kwenda kuombewa. Hizo sio mbuzi. Tunafugaga mbuzi na kuku, sio pepo. Sema amina.
Amina.
Usikubali mapepo yakakaa ndani yako. Wewe shehe, wewe ustazi, wewe nani, njoo tukuombee hapa. Pepo ziondoke, uwe salama.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Endelea pale.
Akamsihi sana wapeleke
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya mji.
nje ya nchi ile.
Ile.
Biblia inasema kwa mstari wa 11,
Nenda haraka.
hapo milimani kuwa kundi kubwa la nguruwe
Pale mlimani kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe.
wakilisha.
Hebu rekebisha hii spika ikae vizuri.
Yes.
Kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe, walikuwa nakula, walikuwa wanalisha.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe
Wakamsihi wakasema tupeleke katika nini?
tupate kuwaingia wao.
Katika nguruwe tupate kuwaingia wale nguruwe. Wow, sasa sikilize. Hiyo ndio chanzo cha mapepo kuchukia nguruwe. Sema amina.
Amen.
Na mapepo yanakataa mtu akila nini?
Nguruwe
Nguruwe. Kwa nini? Kwa sababu waliporuhusu wale pepo waingie nguruwe, wale nguruwe ukisoma pale mbele, kwa sababu ya muda, walidumbukia wote kwenye nini? Kwenye maji, wakafa.
kwenye makafu.
Nguruwe wakaona ni vyema kufa kuliko kukaa na mapepo. Wewe ni nani jamani? Simpigie Yesu makofi kwa ajili ya nguruwe wale.
Hallelujah.
Nguruwe wana akili. Yaani nguruwe wana akili kuliko mwanadamu. Unasikiliza? Kuna watu tulikuwa tunafuga mapepo majini. Tunayafuga majini. Tunaambiwa kama majini yapo mema na yapo mabaya, na kufanikisha ndio mema. Kwa hiyo unayafuga, uko tayari kuyaita majini, unafukizwa udi, unasomewa dua, unaita majini, yanaingia na kaa ndani yako. Alafu yanaanza kututumikisha. Ndio maana mtu akivamiwa na majini, asilimia kubwa anaambiwa awe mganga wa kienyeji. Hutasikia Mkristo mganga. Ukisikia Mkristo mganga ujue amejichanganya huyu. Amekosea laini. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Nena.
Lakini huko wanakuvamia, ukivamiwa na mapepo unapelekwa kule, nenda msikitini, masjidi, ukasali kule. Lakini pia kinachofuata uwe nani? Unakuwa mganga wa kienyeji au mganga wa kishenzi.
Unakuwa mganga wa kienyeji.
Sema amina. Sasa nisikilize vizuri.
Mganga wa kishenzi.
Nisikilize vizuri. Sasa yale mapepo yalikasirika. Kwa nini nguruwe amekufa? Kwa hiyo kuanzia pale yakapiga marufuku, hakuna kula nini? Nguruwe.
Nguruwe.
Kwa hiyo ndio maana hata wale wa jamaa hawalagi nini?
Nguruwe.
Nguruwe.
Sasa sisi tulizuiliwa kula nguruwe, lakini nilipookoka nikajua kumbe nilikuwa nimepotea. Sema amina.
Amen.
Leo ninachapa nguruwe hata ukiletea kilo 20 na gonga zote. Sema amina. Na kama na mtumishi wa Mungu kama yupo hapa waandae nguruwe kesho. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri tena.
Waambie inaitwa kitimoto.
Inaitwa kitimoto.
Kitimoto.
Mkuu wa meza, sema amen.
Amen.
Anaitwa mkuu wa meza, sema amina. Tulizuiliwa vitu vizuri, sasa nikupeleke. Baada ya pale sasa tunarudi kwa baba yangu. Ndio chanzo cha sisi kuingia kwenye magano. Baba akawa anapewa fedha. Zile fedha akawa anazichukua anazitumia. Kitendo cha kuzitumia zile fedha akawa anajiungamanisha kuzimu. Kwa akawa anajiconnect kwenye covenant ya kuzimu na yale majini. Kilichokuja kutokea baadaye likaja likamtokea, likawa linamtokea live jini kabisa. Sikiliza, jini ni roho, lakini ili litokee live linaweza likavaa mwili wa mtu. Linavaa mwili mpaka livae mwili wa mtu ndio linatokea live.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi huwa inaenda makaburini, yanachukua mwili wa mtu aliyekufa, yanavaa mwili wake aliyekufa, yanavaa ile sura, alafu ndio anakuja yanatokea duniani. Sasa likawa linamtokea, linamwambia mimi tuko tayari kufunga ndoa, tuje tuoane, baadaye tutazaa watoto. Akasema sasa mimi nitawezaje kuzaa na jini? Akasema tutazaa, nitakuwa na mwili wa kawaida wa kibinadamu, na watu wakiniona wataona ni binadamu wa kawaida. Kwa tutaishi. Sikiliza, hata humu unapoona sio kila anayetembea ni mwanadamu. Wengi humu ni majini yanatembea, majini yapo yanatembea kwenye nyumba za watu, yanauza maduka, yanafanya biashara, mengine yameolewa, yana wame, yana wake, mengine yanatembea humu yanajiuza. Kusikia madada wengi wanajiuza, wewe unatoa toa macho kama mjusi umebana na mlango, unapitia pitia madada huko, unakuja kupitia hata jini bila kujua. Okoka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Usiseme amina wewe umekasirika kwa sababu unapitiaga. Si unapitiaga tu jamani, eh? Unakuta watu wanapitia vijana wametoa macho sana leo. Kila binti unayemwona mzuri sio kila kinachong'aa ni dhahabu, mengine ni mapepo. Hata kuoa, jitahidi uoe kwa kumuuliza Mungu, maana mke mwema anatoka kwa Bwana, atoki kuzimu. Haleluya. Ukizubaa usipokaa vizuri na Mungu, madhabahu ya kuzimu itakuchagulia aina ya mke. Sisi baba yetu, nakupa ushuhuda utakusaidia. Baba yetu alichaguliwa baadaye mke, ili jini lilimkataza kuoa. Likamwambia hautaoa mwanamke wa kibinadamu hata siku moja. Na ndio maana unasikia ndoa nyingi, hata ukiingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa zinavunjika. Kwa sababu nini? Kuna majini ya mkini yalishafunga ndoa na wewe. Nimevunja ndoa nyingi za majini. Unakuta mtu ameshavishwa pete ya kijini katika ulimwengu wa roho. Unasikia sauti nakwambia huyu mtu ameshavishwa pete. Ukimkamata kidole cha ndoa, pepo linapiga kelele linasema nimeshamvisha ndoa pete. Na watu wengi humo wameshavishwa pete katika ulimwengu wa roho. Dalili ni zipi? Dalili ya kwanza, ukiota unazini kwenye ndoto tayari umeshaunganishwa. Yamkini wewe umeshaolewa au kuoa nini? Jini. Kuna jini inaitwa Maimuna na jini lingine inaitwa jini Sharifu. Jini Sharifu huwa ni jini linachukua umbile la kiume, alafu linaovaa wanawake, alafu linamuoa mwanamke, lakini ni jini lile lile. Lakini kuna jini Maimuna ambalo huwa linachukua umbile la kike, alafu linaolewa na wanaume, linatafuta mahusiano na nani? Na mwanaume. Kwa hiyo unashangaa unakuwa unazini kwenye ndoto na majini. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba tayari umeshafunga ndoa, una maagano kuzimu. Leo unatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndoa ya kijini tutaivunja leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Sema tena amina nyingine. Kwa hiyo baba akakonektiwa, lile jini likasema tutafunga ndoa, lakini nitakufanya uwe mganga mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Utakuwa mganga mkubwa sana na utakuwa tajiri. Baba sasa kwa sababu ya kutokujua akakubali, akaingia kwenye ile agano. Wameendelea vile, lakini ikafika wakati akawa anasema hapana. Kwa nini mimi nisioe mwanamke wa kibinadamu? Kwa sababu kama mwanadamu mwingine unatamani kuishi na mwanadamu mwingine. Nisikize vizuri. Kwa sababu alikuwa anakuja anazini naye kwa njia ya ndoto, anaota tu anazini, baadaye anaondoka, lakini akiamka yuko peke yake. Msikize vizuri. Maana yake nilimwambia mpaka baadaye utakapokuwa tayari umesha, afu likawa linakuja kumfundisha. Jini ndio lilimfundisha baba yetu Qur'ani. Linaenda kumsomesha, wanakata yatu, wanasoma Qur'ani, wanasoma aya za Qur'ani. Baba alikuwa hajui Qur'ani. Kwa alifundishwa na majini, linakuja lile jini linamfundisha, likimaliza linaondoka. Linakuja linamfundisha, likimaliza linaondoka. Kwa hiyo wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo. Lakini ikafika wakati akasema hapana. Kwa nini siwe mwanamke wa kawaida wa kibinadamu? Akawa amechukua mwanamke akaweka ndani. Alipooa lile jini likamtenganisha naye kwa sababu linaleta ugomvi. Unashangaa tu ghafla mnaanza kugombana, mnachukiana na nini. Baada ya hapo wakawa wamekorofishana, yule wa kwanza akaondoka. Amekaa, baadaye akaoa mwingine wa pili, naye pia vile vile akawa ameondoka. Baadaye jini likamwambia, nimeshakwambia hutaoa mwanamke wa kibinadamu, na kama umekataa kabisa kuendelea kuishi na mimi, kwa sababu ilifika kipindi baba akawa anaogopa kwamba itakuwaje sasa niishi na nini na jini. Unajua kwa hali ya kibinadamu ni ngumu sana, wewe mwenyewe unaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni viumbe ambavyo sio viumbe vya kawaida.
Kwa ilipofika kipindi akawa anaogopa, anasikia hofu ndani, moyo bado haujakubali. Kwa hiyo lile jini linaona kwamba huyu mtu hajakubali. Sasa ikafika wakati likamwambia kwamba hautaoa mwanamke wa kibinadamu, labda mimi nikuchagulia aina ya mke, kwa sababu umekataa kuwa na mimi moja kwa moja. Basi baadaye likamwambia wakati naondoka nitakuaga. Msikize vizuri, ni ushuhuda mrefu sana na siwezi kumaliza leo. Mimi nataka nikumegee vitu vizuri vitakusaidia. Sema amen. Sema amina tena. Siku moja nikamwambia nitakuaga, na siku nakuaga utaona kivuli kinapita juu, alafu utasikia sauti inakuita, utajua ni mimi, na itakuwa ni mchana, itakuwa ni mchana, jua liko katikati. Nitapita, nitakuaga, lakini nitakuchagulia aina ya mke ninayemtaka mimi. Basi siku moja wakati anatembea kweli akaona kivuli kinapita. Kilipokuwa kinapita kile kivuli, huko nyuma alipewa pesa, alipewa nini, alikuwa na uwezo wa kupaa. Yaani mtu amekaa hapa anawaza niende sokoni center kama pale, anashtukia tayari amefika. Kwa nini? Nilikuwa ninamchukua ninamwambia mimi na uwezo wa kupeleka mahali popote, hata ukitaka kusafiri naweza nikakusafirisha. Kwa hiyo baba alikuwa anasafirishwa na majini, lile jini linamsafirisha, anaenda mahali popote, akifumba tu macho unaona ameondoka, anafika mahali. Kwa hiyo akazoea ile hali, lakini kwa sababu alikuwa na ile moyo wa kusema hapana, na mimi ni binadamu, siwezi kukaa na majini. Ndio baadaye jini likasema sasa nitakuacha, ila nitakutafutia mke mimi mwenyewe. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa anapita, akaona kivuli kinapita. Ghafla akasikia mtu anamuita mzee Maulidi Majaliwa, Maulidi Majaliwa. Akageuka. Alipogeuka hakuona mtu, lakini akasikia sauti inamwambia. Ndio chanzo cha laana kilipoingia kwenye familia. Ile sauti ikamwambia kwamba sasa ninaondoka, lakini nakutamkia maneno haya, hautafanikiwa maisha yako yote, wewe na kizazi chako, na utakufa unajipaka majivu, wewe na familia yako na kizazi chako, na hautaishi kwa amani siku zote, na kizazi chako hakitakusaidia. Msikilize vizuri. Baada ya pale likasema sasa utaenda kuoa. Kumbe lilikuwa tayari limeshamwandalia mke, lakini yule mke ana maagano yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo likamwandaa mwanamke ambaye ataenda kumwoa, lakini mwenye agano la kuzimu, ambaye ndio mama yetu mpaka leo. Sasa ngoja nikwambie hapa, shetani ana uwezo wa kuandaa aina ya mke wa kuoa ambaye utaenda kumwoa, au aina ya mume utakayeolewa naye hata miaka 100 kabla hujazaliwa. Uwezo ukaelewa kitu ninachokuambia hapa. Ulimwengu wa roho unaweza ukaandaa mke hata miaka 100 au 200 ijayo, kwa sababu ule ni ulimwengu wa roho. Biblia inasemaje? Kitabu cha Yeremia, Mungu anasema, anamwambia Yeremia 1:4, anasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii juu ya nini? Ya mataifa. Kumbe ulimwengu wa roho unaweza ukamwandaa mtu hata kabla hajaonekana. Kwa hiyo mbingu ndio inaangalia, inatafuta namna ya kuandaa aina ya mtu atakayezaliwa. Mbingu ndio inaandaa. Kwa hiyo wewe uwepo wako hapo hukujiandaa, umeandaliwa. Sema amina. Sema amina wewe. Sema amina tena. Mbingu zilijua ya kwamba wewe utakuwepo hapa, utazaliwa Kenya na utaitwa nani? Sema amina. Lakini shetani kabla hujazaliwa huwa anakuja kuharibu hatima ya mtu, anakuja kufuruga ule mpango wa Mungu. Yamkini Mungu alikuandaa kuwa daktari, alikuandaa kuwa waziri, alikuandaa kuwa minister, alikuandaa kuwa president, alikuandaa kuwa kiongozi mkubwa, lakini shetani anakuja kuharibu ile destiny ambayo Mungu ameweka ndani yako. Shetani ndio kazi yake kabla hujazaliwa. Na watu wengi destiny zao zimeharibiwa wakiwa tumboni. Kama ukizaliwa na mwanamke au mama au baba ambaye hajaokoka, ndio destiny yako inaanzia pale. Unaenda kwa mganga, unaenda anakuta mama anaenda kutafuta mtoto kwa mganga. Kuna watu wanaenda kwa waganga eti walikuwa wanakuja, tunawapa watoto. Sikiliza, wale watoto sio watoto. Mtoto unapokuja kwa mganga akupe mtoto, unaweza kutengeneza jini. Ukamwambia sasa wewe unataka mtoto wa aina gani? Wa kiume. Unamwambia leta kuku mwekundu, wa kike, wa kiume, jogoo. Yule jogoo akija, unachukua jini, unalita jini, unasuka ilizi, alafu unampa na dawa anakunywa. Kumbe amelita jini, alafu inaenda kukaa kwenye tumbo la uzazi. Baadaye ataisha na mimba, atapima, ataona na pregnant, lakini baadaye itakuwa ile mimba itafika wakati atazaa mtoto, lakini yule mtoto ni nani? Ni jini. Yule mtoto ataishi, inawezekana umempangia tu muda fulani, unaweza kumpangia miaka 2, miaka 5 ataishi, au miaka 10, au ataishi hata miaka 20. Na mara nyingi watoto hawa ndio wanaandaliwa kuwa maagent tena duniani. Wanakuja kuwa waganga wa kienyeji, manabii wa uongo, wanakuja kuwa makahaba, wanakuja kuwa wachawi, ndio hao wanaandaliwa katika ulimwengu wa giza. Na kingine ni hizi nini? Kuna watu wanafanya masturbation. You know masturbation? Vijana wengi wanafanya masturbation, hili lango la kuzimu.
Zile mbegu zinachukuliwa kuzimu, kwenye viwanda vya kuzimu. Vipo viwanda vya kuzimu. Ukishafanya masturbation unakuja kutrap zile, wanapeleka kuzimu, wanatengeneza watoto. Kwa ukienda kuhitaji mtoto kwa mganga, inavutwa tu ile roho ya yule mtoto ambaye amekishatengenezewa, amewekewa, amepandikizwa roho chafu kuzimu. Ana devil spirit. Kuna roho iko ndani yake, inakuja inakaa ndani ya yule mtoto, anaandaliwa kwa ajili ya uharibifu duniani. Kwa unazaliwa watoto, unashangaa mtoto alikuwa na tabia mbaya, alikuwa ana vitu vibaya vibaya, mwisho wake anaweza akafa, inaweza kafika wakati akafa au akaishi kwa muda fulani, yule mtoto anakuwa amerudi kuzimu, inakuwa ni pepo limerudi wapi? Kuzimu. Nishawahi kufundisha pia manabii wa uongo wanavyotengenezwa. Wapo manabii wa uongo aina tatu. Kuna wanaotengenezwa kuzimu moja kwa moja, lakini kuna manabii wa uongo wanaojitengeneza wenyewe, yaani kwa tamaa zao anaangukia kule kuzimu, na wengine wanatengenezwa bila kujua. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baba yangu akawa sasa ametafuta mwanamke wa kuoa, kumbe yule mwanamke aliandaliwa na yale mapepo, yakamchagulia, yakamwambia sasa huyu ndio mke halisi utakayemwoa. Kuja kumuoa ndio tukapatikana sisi watoto. Tunazaliwa chini ya maagano. Familia nzima kuanzia mtoto wetu, mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, tumeteseka. Tumeishi maisha ya mateso. Tulikuwa tunavamiwa na mapepo. Kwanza agano la kwanza ilikuwa na majoka yanaingia ndani, majoka yanapotea. Kumbe ile majoka ni roho za mapepo, ile mizimu ya ukoo inakuja ndani. Joka la kwanza likaingia likapotelea ndani. Likaja joka la pili. Lilipokuja wakalikuta kwenye mtungi wa maji. Tulikuwa na mtungi sisi wa dawa pale nyumbani. Unaweka kwa sababu baba tayari alikuwa ameshajenga vijumba vya madawa hapa hapa na pale, bado ni mashehe, lakini tunafanya uganga na uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunaenda kusali Allahu Akbar, tunainama, tunasujudu Allahu Akbar, lakini tuna mapepo, tuna mizimu, tunaloga watu, tunaenda kutega njia panda, tumetoa kafara za kila aina, mbuzi na nini. Mpaka leo kuna watu leo ni shehe lakini bado anatoa kafara za wanyama. Lakini bado ni shehe, bado ni ustazi, anasalisha msikitini. Sio unaelewa ninachosema eh? Unaelewa ninachosema eh? Sasa nisikilize, tumetembea hivyo. Ikafika wakati yule joka, dada alikuwa anatoka nje. Ilikuwa lazima unapotoka nje uchukue maji kwenye mtungi ukanawe. Sasa dada wakati, kwa sababu ile maji ilikuwa na dawa, kwa hiyo wakati anatoka nje akati anafungua ule mtungi akakuta joka limekaa pale kwenye mlango, kwenye mtungi limejivingirisha mle ndani, liko kwenye mlango. Ikabidi akimbie. Wakati anakimbia akapiga kelele, wakatokea kaka, huyo kaka wa kwanza ambaye ameokoka Frank, na baba yetu akatokea, wakavunja ule mtungi, ile joka akatoka. Alipotoka akataka kuingia ndani, wakamuua. Ndio chanzo cha vifo vya watoto kwenye familia. Walipomuua ile joka, wakamchukua, wakamchubua, wakamchuna ngozi, toa ngozi yote hii ya ile joka, kwa sababu tayari tumepata vifaa vya dawa, tunaita kule vizimba. Kwa yule joka, ile ngozi wakaiweka pembeni, wakatengenezea kiti cha baba cha uganga, akatengenezea pale, akasukia pale kwenye kiti ile ngozi ya joka. Ni joka aina ya chatu, sijui anaitwaje huko kwa Kiingereza. Ile joka anaimeza kama cobra, lakini anameza kama anaconda. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Michael. Okay. Yule nyoka kwa ile gamba ndo akatengenezea kiti cha uganga. Alafu tukamkamua, wakawa wamemkamua mafuta. Yale mafuta ni dili kwa wachawi na waganga, mafuta ya nyoka. Sasa wewe unaenda kwa mganga, unatenga mwili lako tu, unamwambia mganga nichanje dawa nataka unachanjwa hadi dawa ya mafuta nini? Ya nyoka. Ukiota unakutana na nyoka utashangaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiota unakimbizwa na nyoka, umeenda kwa mganga amekuchanja dawa, hujui hizo dawa zimetengenezwaje. Sikiliza, tulikuwa tunachukua mifupa ya maiti, mtu anakufa, tunaenda kuzikua hadi maiti za watu, unachukua mifupa. Hawa unaona tunaita nini hawa? Madman hawa vichaa ni dili kwa waganga. Anachukuliwa yule akifa, anachukuliwa mifupa yake, inatengenezwa dawa. Hakuna kitu kinachotupwa. Ukisikia viungo vya mwanaume vimechukuliwa, mwanamke, viungo vya sehemu za siri, waganga hawa. Albino hawa, albinism walikuwa wanachukuliwa, wanakatwa viungo. Vile ni dili kwa waganga. Sasa wewe unaenda kuchanjwa dawa kwa mganga, kumbe Wamechanjwa dawa ambazo ndani yake kuna mifupa ya maiti, kuna mifupa ya nyoka, kuna mafuta ya maiti. Maana yake unashangaa, unaanza kuvamia, unakutana na watu, unaota ndoto na watu waliokufa, unaota ndoto unakimbizwa mara huko makaburini, mara unaota huko wapi, kwa sababu tayari ulishaunganishwa katika ulimwengu wa nini? Ujanja ni kuja kwa Yesu peke yake. Hakuna maji ya maiti wala mafuta ya maiti wala mafuta ya nini. Kwa Yesu Kristo ipo damu ya Yesu inatosha. Sema amina tena. Sema amina tena nyingine.
Amen.
Sema amina nyingine.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa chanzo ya uharibifu kwenye familia. Baada ya kumua yule joka, wakaanza kufa. Mtoto wa kwanza anakufa, wakafuata wengine, wakafuata wengine. Walikufa watoto mfululizo karibia wanne, haraka haraka. Baadaye ndio baba akashikwa na yeye na ugonjwa, akapelekwa tena naye kwa mganga mwingine. Mganga ajigange eti, akapelekwa kwa mganga mwingine kwenda kutafuta matibabu. Lakini alipoenda kule kwa mganga, lakini hakufanikiwa. Wakamwambia kwamba kuna joka mlimuua. Yule joka alikuwa ameingia ni pepo, alikuwa ameingia pepo la ukoo la mzimu upande wa familia. Alikuwa amekuja kuingia rasmi kwenye familia, ambapo mlitakiwa mumchukue mumpe vyakula vya asili ili aweze kula, alafu baadaye angeingia ndani. Je, mabinti msiondoke, tunaenda kuomba. Sogea, sogea, sogea tuombe. Tunaomba. Nimemaliza. Tunaomba. Naomba usiende mbali, tunaenda kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa chanzo ya mateso kwenye familia. Familia nzima tukaingia kwenye maagano, tumeteseka miaka na miaka. Sasa ni mambo mengi ambayo tumepitia hapo sasa. Ndio baadaye tukaingia kwenye maagano ya uganga, na mimi nikaingia kwenye maagano ya uchawi na uganga upande wa baba yangu, wa babu yangu msababu. Baada ya hapo tumetembea familia yote, kizazi chote. Na baada ya hapo wakaendelea kufa watoto, watoto, watoto. Tutaenda huko mbele mtaona, sema amen.
Amen.
Ukimbilio ni kwenda kwa Yesu Kristo. Ndio maana alituchagua akatupenda, hata leo tuko salama, tunawasaidia na wengine. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Unaweza kusogea basi tukaomba pamoja. Sogea hapa. Sogea tuombe pamoja. Sogea tuombe pamoja. Sogea tuombe pamoja. Unatamani kuwa salama. Unatamani kuwa salama. Tunamshukuru Mungu.
Amen.
Baada ya kaka yetu wa kwanza kuokoka, mimi nikaokoka.
Amen.
Yupo kaka yangu mwingine anaitwa Shehe, alikuwa na Shehe pia anaitwa Shehe Siraji, alikuwepo Mwanza na alikuwa amebaki ameshikilia kile kilinge cha uganga na uchawi wa baba yetu. Naye pia akaja akaokoka. Ukienda Davista utamwona anashuhudia siku 10 alikuwa amepigwa kama kichaa siku 10. Wakati naomba alikuwa bado ameshikilia ile madhabahu ya ukoo, ile madhabahu, ile madhabahu. Anaendelea kutuma mashambulizi kwa sisi tuliokoka. Tukaingia kwenye maombi, akapigwa na yeye, akatupa koroani, akavua kanzu, akatupa. Alitembea siku 10 anazunguka siku 10. Huyu Yesu ni mzuri, haleluya. Lakini tukamwombea Mungu amponye na amrejeshe, sema amen. Mungu akawa amemponya akamrejesha, naye akaokoka. Alikutana na Yesu mzima mzima. Shehe alikutana na Yesu. Ukienda pale Shehe Siraji utaona Davista Media. Shehe Siraji alikutana na Yesu, alikuwa mganga. Amekutana na Yesu akasema, kwa kweli nimeamini Yesu ndio kila kitu, Yesu ndio mfalme, Yesu ndio Mungu kabila la Yuda. Sema amina. Ile ndio simba kabila la Yuda. Haleluya. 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 Sema amina tena. Wangapi wanatamani kukutana na Yesu jioni leo? Basi sogea hapa tuombe pamoja. Sogea tuombe pamoja. Using'ang'ane na dini, njoo kwa Yesu. Tunamtangaza Yesu, dini haitakusaidia. Hata sisi tulikuwa tunasali sana, tumesali sana hadi sijida hapa imeisha. Tulikuwa tunasali, unasali unaambiwa hii ndio taa ya mbinguni. Ukienda kaburini ukifa hii ndio taa. Acha ujinga. Hii sio taa, taa ni Yesu. Sema amen. Sema amina tena. Ninawapenda sana. Sema amen. Hii sio taa, kikubwa ni maarifa. Unaenda kumsujudia nani? Unaenda kumwabudu nani? Hii sio taa, taa ni kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu ni taa ya milele. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukafa, hebu fikiria unaoa wake wanne watano, wake wanne. Tulikuwa tunaoa wake watatu wanne. Tunaambiwa ni sunna. Huu si uzinzi jamani? Tuseme ule ukweli, si uzinzi?
Inaonekana.
Huu ni uzinzi. Mbingu haitambui wake wawili wala watatu wanne, inatambua mke mmoja. Haleluya. Kumbe shetani alikuwa anahalalisha uzinzi, tunaendelea kuzini bila kujua. Kwa sababu anajua unazidi kujichafua, unamwacha Mungu. Ndio maana tumefanya ukahaba. Mtu anaoa anaacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha, unakuwa na wake hata 20. Huyu kaka yangu huyu wa kwanza, huyu kaka yangu wa kwanza Frank huyu alikuwa na wake karibia 20, karibia 20, ana watoto wengi karibia mtaa huu watoto. Ilikuwa ni roho ile ya kuzimu inatenda kazi ndani yake. Ukiona watu wanasumbuliwa na roho ya uzinzi, ujue ni roho iko ndani yake. Leo inaondoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu mahali popote ulipo. Naomba na praise pale tuimbe wimbo kidogo, alafu tunaenda kuomba. Inua mikono yako juu.
Hata wewe ambaye unapita barabarani, njoo tuombe pamoja. Ni majira ambayo tunataka tukaombe pamoja. Please. Rabos.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Sogea baba, sogea mama, tuombe pamoja. Yupo Yesu Kristo kwa ajili ya kusaidia.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Ibo, imba kwa kumaanisha. Imba kwa kumaanisha.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu.
Bwana unastahili, unastahili kuabudiwa. Unastahili
Unastahili Baba.
Yesu, unastahili kuabudiwa.
Unastahili,
Yesu unastahili,
unastahili kuabudiwa,
unastahili Bwana,
unastahili,
unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili
Hebu paza sauti yako, mwambie Bwana unastahili.
nani kama wewe,
Unastahili kuinuliwa.
unastahili,
Unastahili heshima.
unastahili Bwana,
Unastahili utukufu.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Paza sauti yako.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Jehova, unastahili
Imba ukimaanisha. Mwambie Yesu unastahili kuinuliwa. Unastahili sifa na utukufu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako Baba. Orakabahasiki.
unastahili kuabudiwa,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili,
hakuna kama
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe, unastahili Bwana, unastahili, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
nani kama wewe, unastahili Yesu, unastahili, mwanzo tena mwisho,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu,
Alfa na Omega, waweza mambo yote Bwana, unastahili,
kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa,
Hebu paza sauti yako, mshukuru Mungu, mwambie Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili sifa na heshima, unastahili neema, unastahili Baba.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hatuna Mungu mwingine zaidi yako Baba.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe ndio unastahili heshima, unastahili utukufu Baba.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Tunasema asante Yesu kwa neema yako.
Yes, Lord Jesus.
Asante kwa majira haya ambayo Baba umetupa kibali cha kusogea mbele zako Baba.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Tunakutukuza Mfalme, tunasema asante kwa neno hili ambalo umeliachilia katika majira haya.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Tunaamini Baba, yupo mama, yupo kijana, yupo binti ambaye amesikia sauti yako Baba katika majira haya.
Yes, Lord Jesus.
Baba, na umesema niite nami nitakuitikia, na kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Yes, Lord Jesus.
Ni majira ambayo tunatamani kukuita Baba.
Yes, Lord Jesus.
Yupo kijana kule ambaye anatamani kubadilika, anatamani kukutana na wewe, anatamani kukutana na uso wako katika jioni ya leo.
Yes, Lord Jesus. Lord Jesus. Yes, Jesus.
Ukaseme na moyo wake, ukaseme na baba huyu, ukaseme na mama huyu, maana ulikuja kwa ajili ya mtu mmoja peke yake ambaye ni mwenye dhambi.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Baba, anahitaji kubadilisha moyo wake, ukageuze moyo wa baba huyu, moyo wa kijana huyu, moyo wa mama huyu, moyo wa binti huyu, Asiache njia zake, maana ni majira ya mwisho.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Yesu uko karibu kurudi kulinyakua kanisa lako. Maelfu ya watu unawahitaji Baba, waje kwako kwa ajili ya unyakuo wako. E Bwana, ninatuma malaika wako wanafanya operation juu ya mioyo ya watu, ukageuze mioyo yao. Wapo watu walioko majumbani, kaiguse mioyo yao, kaguse baba yule, kaguse moyo wake, ukaubadilishe, ukaelekee Mungu aliye hai katika majira haya. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tazama watoto wako waliokusanyika mahali hapa, wamesogea mbele zako, wanahitaji kukuona Bwana.
Yes.
Baba, ukaseme nao, kaseme na moyo wa baba huyu, kaseme na moyo wa kijana huyu, kaseme na moyo wa mama huyu, kaseme na moyo wa mtoto huyu, kaseme na moyo wa binti huyu.
Yes. Yes. Ndio. Yes, Lord.
Baba, ukaseme na kila moja, kila moja na haja yake.
Ndio Bwana. Ndio.
Unaiona kiu ya mwanao. Wapo watu wana shida zao, kila mmoja na shida yake. Baba, ukaseme na kila mmoja. Wengine Baba wamekosa watoto, wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji kubarikiwa, wengine wanahitaji kutoka kwenye vifungo vya dhambi na mauti, wengine Baba wanahitaji kuiona mafanikio yao ya kiroho. Unahitaji kuwainua Baba, ukawagusha kila mmoja kama upendavyo. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu, sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu. Sema tena, E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi unanijua.
Mimi unanijua.
E Bwana, naomba unitakase.
Ee Bwana, naomba unitakase.
Nimeamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimeamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
E Yesu, naomba unisafishe, unitakase moyo wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
Ee Yesu, naomba unisafishe, unitakase moyo wangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote, kila kazi za giza, kila maagano ya giza ninayakataa kuanzia sasa.
Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, kila kazi za giza, kila maagano ya giza nayakataa kuanzia sasa.
Wewe shetani hautaniweza, hautakaa ndani yangu, hautafunga maisha yangu.
Wewe shetani hautaniweza, hautakaa ndani yangu, hautashinda maisha yangu.
Kuanzia leo niwe huru kwa jina la Yesu, nimtumikie Mungu Yesu Kristo aliye hai.
Kuanzia leo niwe huru kwa jina la Yesu. Nimtumikie Yesu Kristo aliye hai.
Sitatumikia pombe wala uchawi wala uganga wala uzinzi wala ukahaba.
Sitatumikia wala uchawi wala uganga wala uzinzi wala ukahaba.
Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Ee Yesu, naomba unisaidie, kaa ndani yangu maisha yangu yote.
Ee Yesu, naomba unisaidie, kaa ndani yangu maisha yangu yote.
Kuanzia leo nitakutumikia mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nitakutumikia mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi inua mikono yako juu nikuombee. Wangapi ambao wako tayari kumpokea Yesu, ambao ni mara yao ya kwanza kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Ulikuwa hujawahi kumpokea Yesu? Unatamani leo umpokee Yesu Kristo. Amini uko salama. Amini uko salama. Basi nyosha mkono juu nikakuombea baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unawaona watoto wako hawa, unamjua kila mmoja maisha yake, unaona na moyo wake, hata yule anayesikia sauti hii aliyoko mbali. Baba, akiwa amefuatisha sauti hii na sala hii ya toba, naamini Bwana umemwokoa sasa. Baba, ukamgusa kule nyumbani aliko, Roho Mtakatifu kaseme na kila mmoja. Baba, ukaondoe kila roho ya udhaifu, magonjwa ya kila aina, mapepo ya kila aina, majini ya kila aina yaliyotawala mji huu, iwe ni roho ya ulevi, roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, roho ya uchawi, roho ya kipepo, kila majini yaliyokamata anga, yaliyokamata ardhi, ninatuma moto unapita nyumba zote, ninatuma damu ya Yesu Kristo, ninarejesha kila aliyochukuliwa, iwe ni baba, ni mama, ni binti, amechukuliwa msukule. Haya, ninatuma moto sasa. Hebu sema njoo, sema kwa sauti, njoo, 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 njoo.
Njoo, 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 njoo,
Kila roho iliyochukuliwa, kila roho iliyochukuliwa, kila mtu aliyechukuliwa, au alichukuliwa kichawi, au alichukuliwa kipepo, au alifungwa kuzimu, alipelekwa kwenye makaburi, linaagiza moto. Sema njoo, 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 njoo.
njoo, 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 njoo.
Ninatuma moto, iwe baharini, iwe majini, iwe nchi kavu, kwenye mapango, iwe ni makaburini. Ninatuma damu ya Yesu sasa, inakamata mji wote, mji wote inaukabidhi mikono ya Mungu aliye hai. Kila pepo Kamata nafsi za watu linaachia sasa, majini mahaba yanaachia, kuzimu linaachia, kila uchawi unaachia, kila kamba zilizofunga roho za watu zinaachia majira haya. Linatuma moto, hiyo mashariki, hiyo magharibi, hiyo kusini, hiyo kaskazini, linawasha moto. Hakuna misukule kwenye nyumba za watu, hakuna misukule kwenye maduka, hakuna mapepo. Linaangusha kwa jina la Yesu Kristo, linawasha moto kila eneo. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, linang'oa kila vifungo vya giza, linang'oa kila madhabahu za giza, linang'oa kila roho chafu zilizopandwa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninabariki watoto wako, mkutano wote na ukabidhi mikononi mwako, anga lote nalifungua kwa damu yako, neema yako ikashuke mahali hapa, moto ukatembee mahali hapa, nguvu zako zikatembee mahali hapa. Baba, ukabariki watoto wako, ninawagusa kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu Bwana ukatembee juu ya kila mmoja. Unamjua baba huyu, ninamkabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu kamguse, malaika wako akapita kila eneo, nguvu zako zikatembee na haribu kila nguvu za giza, mapepo na majini yaliyoko ndani yake, kila roho chafu, roho za ulevi na ukahaba, roho za uzinzi, uasherati, pepo la maimuna asubiani, toka ndani yake. Hauna nafasi kwenye mwili huu, hakuna nafasi kwenye mwili huu. Na wabariki watoto hao, na wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, unawapenda, weka neema yako ndani yao, wafunike fahamu zao, akili zao. Hakuna shetani atakaiba akili zao, hakuna mapepo wala mizimu itakaiba fahamu zao, kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea kila nguvu za giza. Fumba macho unapokuwa hapo, fumba macho yako. Damu ya Yesu inapita ndani yake, nang'oa kila nguvu za giza, nang'oa kila fahamu za giza. Kamata hii. Roho Mtakatifu anapita ndani yake, na ng'oa kila nguvu za giza, mapepo ya kila aina, majini ya kila aina, iwe ni majini mahaba yanayomtumikisha katika ulimwengu wa giza, iwe ulimwengu wa kichawi, nakemea kila nguvu za giza, nakemea kila nguvu za giza. Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, piga kelele, haya, ondoka, out for the mighty name of Jesus. Toka, toka, toka in the mighty name of Jesus, toka. Haya, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, na kukemea, hauna nafasi kwenye mwili huu. Hii ni mwili wa Roho Mtakatifu. Hili ni hekalu la Mungu, sio hekalu la majini, sio hekalu la mapepo. All demons out for the mighty name of Jesus. Toka we pepo uliyekaa ndani yake, roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, nakemea roho za mauti, majini mahaba, toka. Hamtakamata watoto wala vijana, hamtakamata kuwatumikisha kichawi katika ulimwengu wa giza. Kila agano la giza naling'oa, agano la kichawi, agano la kichawi, agano la kuzimu, toka ndani yake. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Nawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Moto unapita ndani ya binti huyu. Nakemea kila nguvu za giza na pepo ya kila aina yamwachie binti huyu. Haya, achie maisha yake, achie maisha yake, achilia maisha yake. We pepo aliyekaa ndani yake, we pepo aliyekaa ndani yake. Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Haya sio makao ya majini wala mapepo wala kuzimu. Toka, hamna nafasi, hamtaharibu hatima yake. Nyota yake nairejesha, akili yake nairejesha, nafsi yake nairejesha, uhai wake nairejesha. Nguvu za giza ziondoke, ziondoke. Nakemea nguvu za giza. Haya, kila pepo anza kuondoka, kila pepo anza kuondoka, anza kuondoka majira haya, anza kuondoka majira haya. Toka ndani yake, pepo chini maba, chini makata, chini subiani, toka. Hautaharibu maisha ya mabinti wala vijana. Toka, toka na kukemea, toka, rudi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Na mkabidhi baba huyu, na mkabidhi mikononi mwako. Kila nguvu za giza zimwachie, mapepo ya kila aina, majini ya kila aina yaondoke. Haya, anza kuondoka, piga kelele, out, out, out. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Haya, ondoka, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Hamtamtesa wala kumtumikisha katika ulimwengu wa giza. Nyota yake mnairudisha, nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake. Haya, nyota yake rudisha, rudisha, rudisha hatima yake, rudisha maisha yake, nafsi yake mlioiba mkaipeleka kuzimu, mnaitumikisha kichawi, mnaitumikisha kilevi, katika ulevi, katika ulevi, roho ya ulevi, roho ya ulevi, out for the mighty name of Jesus. Kila roho ya ulevi iliyokaa ndani yake ondoka. Kila kiu za pombe, kiu ya pombe, kiu ya pombe, kiu ya pombe, kiu ya pombe iliyokaa kwenye tumbo. Haya, kila uchafu, kila uchafu, kila uchafu ndani ya tumbo. Haya, ondoka, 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 ondoka. Kila mlichomlisha, mlimlisha vitu vichafu, mlimlisha pombe na ikausha na kuifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inapita kwenye tumbo na kemea. Haya, nguvu za giza ziondoke, nguvu za giza ziondoke, nguvu za giza ziondoke, toka, hamna nafasi. Kila kiu, kila kiu, kila kiu ya pombe na ikausha ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Na mtamkia uzima, nafsi yake naifungua, naiweka huru, nafsi yake naifungua, naiweka huru. Binti huyu inamtenga na kuzimu, roho za giza zimwachie, mapepo ya kila aina yang'oke ndani yake, majini mahaba, Toeka, hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi. Kila pepo nakemea, kila pepo, kila roho iliyojificha ndani yake, we pepo iliyojificha ndani yake, we pepo, haya na ukemea, na ukemea. Haya, nguvu za giza ziondoke, nguvu za giza, kila majini, majini toka. Huyu makata subiani, marohani na kung'oa. Huu sio mwili wenu, sio hekalu la majini wala mapepo wala nguvu za giza. Toka kila agano la uganga na uchawi na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, hamtawatumikisha, hamtawatumikisha, hamtawatumikisha. Rabas. Baba, katika jina la Yesu Kristo, binti huyu namkabidhi mikononi mwako, namtoa kwenye lango la giza, kila alikompeleka katika ulimwengu wa roho, iwe alimpeleka kuzimu katika ulimwengu wa roho, anaota katika ulimwengu wa roho, mara yuko kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo amechukuliwa nafsi yake, nafsi yake, nafsi yake. Haya, nafsi yake mirejeshe, mirejeshe nafsi yake. Hamtamtumikisha katika ulimwengu wa giza. Iwe ni majini mahaba mmefunga ndoa naye. Haya, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Haya, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Nguvu za giza zimwachie ufahamu wake, achia, achia ufahamu wake. Haya, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. We pepo, we pepo aliyekaa ukakamata ufahamu, ukakamata ufahamu. Haya, anza kuondoka, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Out for the mighty name of Jesus. Ninamtenga na roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kama hujaguswa sogea hapa, sogea hapa. Kama hujaguswa sogea, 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 sogea. Watoto, shetani huwa anakamata ufahamu hata shuleni msifanye vizuri. Ile performance, school performance, shetani huwa anakamata, anaharibu. Anaharibu school performance. For the mighty name of Jesus, nakamata kila nguvu za giza, kila ufalme, kila roho iliyokamata ufahamu, mapepo ya kila aina yaliyokamata akili yake, kila nguvu za giza zimwachie. Haya, mnarudi kuzimu, toka out, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Naongea na wewe pepo, hauna nafasi kwenye mwili huu, na roho za magonjwa na mashambulizi zitamgusa. Na mweka huru kuanzia sasa. Damu ya Yesu ikapita ndani ya mama huyu, kila nguvu za giza ziondoke, kila pepo iliyokaa ndani yake lianza kuondoka. Haya, anza kuondoka, rudi kuzimu. Hamna nafasi kwenye mwili huu. Huu sio mwili wa majini wala mapepo, huu ni mwili wa Mungu aliye hai. Hili ni hekalu la malaika. Haya, anza, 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 anza. Haya, rudi, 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 rudi. Out, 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 out. For the mighty name of Jesus. Kamata moto unapita ndani ya tumbo hiyo, kila mahali mlikompeleka kwenye malango ya giza. Out, we pepo, piga kelele, anza kuondoka, anza kuondoka, na inakung'oa ndani yake. Iwe ni ndoto za majini baba, nafunga kila ndoto, piga kelele, out, out for the mighty name of Jesus. Na kukemea, rudi kuzimu. Pepo uliyekaa kichwani, uliyekaa tumboni, kamata tumbo, kamata tumbo, ndani ya tumbo napitisha moto ndani ya tumbo, moto unapita kwenye tumbo, moto unapita kwenye tumbo, moto unapita kwenye tumbo, moto unapita kwenye tumbo, kila mahali mlipokaa napitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, na mtoa kwenye lango la giza, huyo mlimpeleka kuzimu, mkafunga naye ndoa, hiyo ndoa naivunja, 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 hiyo ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu, hiyo ndoa naivunja kuanzia sasa. Kila ndoa mlifunga naye kuanzia sasa, na hiyo pete naivunja kuanzia sasa, hiyo pete naivunja, naing'oa, navua hiyo pete, pete ya kuzimu, pete ya kuzimu, mkampeleka baharini, hiyo bahari ya saba mlikompeleka kuzimu, katika ulimwengu wa giza, na mtoa kuanzia sasa, na mrejesha kuanzia sasa, nafsi yake naivuta, nairejesha, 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 nairejesha nafsi yake, nafsi yake inatoka kwenye lango la giza, kwenye malango ya kuzimu, toka kuanzia sasa, na mweka huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Uhai wake na ufungua kwa jina la Yesu Kristo. Sogea, sogea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkabidhi mama huyu, namtoa kwenye lango la giza, fumba macho. Damu ya Yesu inapita ndani yake, kila nguvu za giza zikamwachie, kila pepo, majini. Ninaongea na we jini, we jini mahaba, jini makata, jini subiani, jini maimuna, mnaipanda magonjwa ndani ya watu. Hayo magonjwa kila aina nayang'oa, na kila agano mlifunga naye, hilo agano la giza naling'oa. Kila agano. Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, piga kelele uondoke, rudi kuzimu. Hiyo sio mwili wa kuzimu, ni mwili wa Mungu, sio mwili wa kipepo. Toka we pepo, na kukemea out, na kuchoma kwa moto, na kila uharibifu mlioweka ndani yake na ung'oa, na mweka huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sogea. Baba, katika Yesu Kristo, nabariki mtoto huyu, namfunika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu ikashuke kufunika na ng'oa kila nguvu za giza, kila mapando aliyokwisha pandwa ndani yake, kila ufalme uliokwisha wekwa ndani yake ili kuharibu hatima yake, na ikabidhi hatima yake mikononi mwako, nyota yake, mafanikio yake, maisha yake, uhai wake, na ufunika ndani ya damu ya Yesu Kristo. Na mwekea ulinzi wa moto ukamzingire pande zote. Hakuna nguvu za giza. Na kemea kila nguvu za giza, toka out. Hamna nafasi kwenye mwili huu. Mapepo ya kila aina iliyokwisha pandwa ndani yake, hii ni mizimu ya ukoo, hamna nafasi kwenye mwili huu. Hamtamtumikisha mtoto huyu, na ufahamu wake na wekea ulinzi wa moto, mkaulinde na kuwatamia damu ya Yesu Kristo ikamzunguke. Baba, masomo yake na kabidhi mikononi mwako Yesu Kristo, awe kichwa sio mkia, awe wa kwanza sio wa mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Binti huyu namkabidhi mikononi mwako, kila nguvu za giza zilizokaa ndani yake nazikemea, kila ufalme haya ondoka, pepo la kila aina, kila jini iliyokaa ndani yake, uwe makata uwe jabari, toka Shamsa, out na kung'oa, hauna nafasi kwenye mwili huu. Kila pepo Maimuna Subiani, makata maruhani, toka, hauna nafasi kwenye mwili huu. Namkemea we pepo, na ukemea pepo, na ukemea pepo, na ukemea, na wakabidhi watoto hao, na ufunika kwa damu ya Yesu Kristo, na weka ulinzi juu yake. Sogea kama hujaguswa, sogea, tukutakia baraka na ulinzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mkabidhi binti huyu mikononi mwako. Roho Mtakatifu kapite ndani yake, fanya operation mwili wake na ukabidhi mikononi mwako. Kila nguvu za giza zikamwachie, kila pepo lililokaa ndani yake, kila madhabahu za giza, mapepo yameweka madhabahu kwenye miili ya watu. Kuanzia sasa hamna makao kwenye mwili huu, na kung'oa kila mahali ulikokaa, kwenye malango ya giza mlikompeleka kuzimu. Toka we pepo, na kukemea unaposikia sauti hii, na kung'oa kuanzia sasa ndani ya mwili huu. Toka, rudi kuzimu, out for the mighty name of Jesus. Out na kung'oa kuanzia sasa kila nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Naongea na nguvu za giza, naongea na nguvu za giza zilizokaa ndani yake, na ng'oa kila nguvu za giza, out, toka pepo, Maimuna, Makata, Marohani, Sharifu, out. Namweka huru binti huyu, namwekea ulinzi. Hamtamtumikisha kama malikia katika ulimwengu wa giza. Mnawatumikisha watu ni malikia wa kuzimu. Watoto wadogo pia mnawatumikisha katika ulimwengu wa giza. Kwanza sasa namtenga na ulimwengu wa giza. Ufahamu wake na nyota yake narejesha. Kwanza sasa iwe mlipeleka kuzimu, namrejesha kwanza sasa. Ayarudi kuzimu. Toka we pepo, namtenga na kuzimu, namwekea ulinzi wa moto katika jina la Yesu Kristo. Ina mikono yetu tumshukuru Mungu. Wakati wa apostol anasogea. Apostol sogea sasa. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amesikia neno hili. Ukalibariki neno hili, ukalipande kwenye moyo wa kila mmoja aliyesikia. Likazae 1 50, 1 70, 1 100. Neema yako ikatembee juu ya kila mmoja. Ukafanya wokovu katika maisha yake, ukambadilisha kufai wewe kwa kazi yako. Baba, ukambariki kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa, ukafunika damu ya Yesu Kristo kila juu ya kila mmoja, hata wanaosafiri damu ya Yesu Kristo ikae pamoja nasi. Neema yako ikamfunike kila mmoja. Baba, tunakabidhi anga lote mikononi mwako, kila aliyesikia neno hili ukambariki. Tunaweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Barikiwe sana Mungu.
Amen, amen. Pigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri, mchungaji wetu Reverend Steven Majaliwa ametuambia mambo mengi, majini, ustadhi, sijui sharifu, sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Majini yako, mwambie mwenzako majini yako, na yanasumbua watu, na yanakaa msikitini. Mwambie mwenzako yanakaa msikitini.